Anasema hakuna namna nyingine yoyote chini ya jua tunaweza kukwepa maisha ya kiuchumi. Haipo, kwa sababu maisha ni uchumi. Nguo uliyovaa ni fedha, ni uchumi. Nywele, naona wengine wametengeneza nywele, ni uchumi. Kiatu ni uchumi. Kitu ulichokalia ni uchumi. Kwa hiyo maisha yetu sisi ni uchumi, ni uchumi, ni uchumi. Sema amina. Kwa hiyo Mungu amenisaidia na mimi kuleta kwako somo la mwanamke na uchumi. Naomba tufuatane vizuri. Nimesema neno la Mungu kwa watu wake ni ili wafanikiwe. Hilo ulijue. Neno la Mungu wetu aliyetuita, huyo Yesu Kristo aliyetukomboa, aliyetusamehe dhambi zetu, akafuta majina yetu kutoka kwenye kitabu cha hukumu, akaandika kwenye kitabu cha uzima. Tumeokoka, tunasema Bwana asifiwe. Mmekuja kwenye kambi siku zote hizi. Huyo yeye anatamani kila mmoja wetu afanikiwe. Sema amen. Hilo ulijue. Sisi tulipokuwa tunaokoka zamani, nilikuwa nimemwona Mama Bepera ameniletea kadi, ameleta kadi, nilipokea mama ile kadi. Anaenda kwenye Jubilee miaka 50 ya kuokoka kwake. Nilipoipata nami nikasema ningekuwa na muda ningeenda. Kwa sababu nikagundua kumbe mwaka aliokoka ndio na mimi nimeokoka. Na mimi ndio jubilee yangu, ila mimi bahati mbaya sijafanya. Huyo atakuwa shahidi na wengine wengi tumo. Tulipokuwa tunaokoka sisi miaka hiyo 50 iliyopita. Yaani mtu kiwa tajiri tulikuwa tunaona huyu ni mtu wa mwili kabisa. Yaani mwilini kabisa. Akivaa suti nilivyovaa mimi namna sasa, hii kanisa lake sendi kusali, hiyo mchungaji hapana. Sio wa kiroho. Ndivyo tulivyoona. Kwa hiyo mtu angetamani aende abudu kanisa ambalo yani ni masikini totoro. Ndiye anaona kuna ukiroho hapo. Kumbe tulijidanganya. Mungu anataka tufanikiwe. Anataka wewe ufanikiwe katika mambo. Sikiliza, sijui kuna msomaji hapa. Yohana, waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Mstari wa pili. Anasemaje pale? Hakuna msomaji? Kama yupo asome.
Waraka wa 3 wa Yohana sura
ya kwanza mstari wa pili, maana ni sura hiyo.
Sura ya kwanza mstari wa pili anasema, mpenzi naomba ufanikiwe katika mambo yote,
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
na kuwa na afya yako, kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Anamwandikia Gayo. Gayo inaonekana mambo yake ya kiroho yako vizuri sana. Inaonekana afya yake inatetereka Gayo. Lakini yeye anamwandikia anasema, naomba ufanikiwe katika mambo yote, sio tu ya rohoni, sio tu ya kwenda makongamano ukae huko siku 5 utoke kule useme Bwana ni mwema. Ni kweli ni mwema, lakini anataka pia huo wema uendelee kwa afya yako na mambo mengine yote. Bwana asifiwe sana wapendwa. Mungu anataka ufanikiwe. Nataka tuanze na hilo. Mungu anataka tufanikiwe katika maeneo ya yote. Afya, kwanza afya ndio mtaji mkuu. Usikimbilie kutafuta milioni 10, milioni 30, milioni 3, milioni ngapi, laki 5. Kwanza afya ufanikiwe kabisa na mambo mengine, lakini uwe na fedha. Sio dhambi. Sijui kama kina mama Pele, lakini sisi tuliokokea usiweke ni huko. Tulikuwa tunaona yani kama huna chochote ndio wa kiroho kabisa. Mungu anamwambia Yoshua baada ya Musa, anasema usiende kwa kushoto wala kwa kulia, wewe nyosha maelezo. Nyosha maelezo, usiende kwa huku wala kwa kule. Na anasema ili upate kufanikiwa sana. Mungu anataka tufanikiwe. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo watu wengi wa Mungu tunaowasoma katika Biblia walikuwa wamefanikiwa kabisa. Ibrahim, Yakobo, Isaka, Ayubu na wengine.
Isaka Biblia inasema katika nchi ya Gerari, maana kama mgeni tu. Kama mgeni Isaka. Unaona? Katika Mwanzo 26:12 anasema akapanda mbegu kipimo kimoja anavuna 100, anafanikiwa. Na ni mgeni huko unajua. Lakini Biblia pia inazungumza Abraham alikuwa tajiri wa ng'ombe, ngamia, kondoo, dhahabu. Tusomee tena ndugu uliyesoma Mwanzo 2, Mwanzo 13:2, Mwanzo 13:2.
Mwanzo 13:2 neno la Mungu linasema, naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana.
Na kwa wewe unafuatilia pale. Naye Abraham alikuwa ni tajiri sio kidogo sana, kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Jamani, kuna aliyemfikia baba yetu huyo katikati yetu? Huko nje wapo labda, lakini katikati yetu si mimi, si wewe, sijui labda wengine wa mimi sijui. Lakini mifugo mingi tu, fedha nyingi tu, dhahabu nyingi, na Biblia limemtamka tajiri. Lakini huku anaye Mungu. Sema amina. Hasahau mambo ya Mungu. Yaani yeye utajiri wake haujamtoa kwenye reli ya kutembea na Mungu. Lakini alikuwa tajiri. Ayubu naye ndiye huyo unajua. Katika ile nchi ya Usi. Unajua. Biblia inasema alikuwa naye, hebu tusome na yeye Ayubu 1. Mimi nataka nikulete kukuonyesha Mungu wetu anatamani watu wake wafanikiwe. Na mimi somo ninaloleta hili la mwanamke na uchumi, ninatamani baada ya hapa uondoke na wivu wa kiroho kabisa kwamba hali hii ambayo nimekuwa nayo, na tutaenda kuona inasababishwa na nini. Hali ambayo wewe umeridhika nayo, tutaenda kuona inasababishwa na nini na Mungu hataki. Soma Ayubu 1 mstari wa kwanza na mpaka wa 3.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Huyo jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu, mwelekevu wa moyo.
Alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Mambo ya kiroho, yuko vizuri kiroho.
Ni mmoja aliyemcha Mungu
Alimcha Mungu, yuko vizuri.
na kuepukana na uovu.
Yuko vizuri kiroho wapendwa.
Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu.
Na Mungu amempatia uzao
Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo
Sikia mambo ya mwilini. Anasema mali yake yalikuwa kondoo 7,000
na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500
na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 Yaani jozi ni vitu viwili.
na punda wake 500.
Ng'ombe wanaweza kulima, wanafungwa nira ile. Anasema walikuwa 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Wenzetu zamani walikuwa wanaruhusiwa kuwa na watumwa. Kwa hiyo anaposema watu wa nyumbani wengi sana ni pamoja na watumwa. Huyo ni mtu tajiri, lakini Biblia inasema alikuwa mkamilifu, mwelekevu, ameachana na uovu. Lakini akiangalia mazizi ya kondoo, akiangalia mazizi ya ng'ombe, akiangalia yuko vizuri. Sema amina. Yuko vizuri wanawake. Mungu anataka mafanikio. Mafanikio. Anataka mafanikio. Mimi niwashukuru viongozi hata waliotuletea mara kwanza, siku ya kwanza sijui ni ngapi ile habari za ujasiriamali. Tukiyashika yale ambayo wametufundisha, tukatembea katika mafundisho, hata wamefundisha watumishi wa Mungu, tutafanikiwa. Sema amina. Tutafanikiwa. Nimesema mafanikio ya watu wa Mungu ni kielelezo cha watu wasiomjua Mungu kumfuata Mungu wao. Siwezi mimi nikaondoka hapa ngaenda nikamwambia ndugu yangu, najua Yesu anakupenda. Mungu anasema uokoke. Sijui hii ushuhuda kushuhuda. Akiniangalia mimi ni kapuku. Lakini unapomwambia, unapomueleza alafu akakuona na kweli umebarikiwa, ni rahisi kuvutika. Ni rahisi kuvutika, sema amina. Hey, Mungu amekubariki. Maana mimi nakumbuka tulipokuwa tunaokoka, mtu mmoja aliniambia, kwani Chubwa umekosa nini zaidi? Tukusaidie nini? Yaani ameona mimi ni mhitaji tu. Ndio maana nimeokoka. Na wapo watu ambao mpaka labda katikati yetu wanaokoka kwa sababu ya amepigwa, amepigika kimagonjwa, ngoja niokoke. Hapana. Hapana.
Wewe mpende Yesu kwa sababu yeye anastahili. Mwabudu Mungu kwa sababu yeye anastahili. Hata maombi unapoenda kuomba usisukumwe. Ngoja nikwambie, usisukumwe na shetani kuomba. Unajua kuna watu wanasukumwa na shetani kuomba, akipigwa ndiye anakumbuka kupiga magoti, ndiye anakumbuka kufunga. Iwe ni utaratibu wa kwako, umeokoka wewe. Kwa sababu maombi ni ushirika na Mungu. Unaona? Unayempenda siku zote utapenda uongee naye, uongee naye, uongee naye. Maana unampenda. Maana mbadilishane mawazo. Ndio maana Mungu anasema leta hoja yenye nguvu. Jieleze. Mungu anapenda namna hiyo. Kuna watu wanaoingia kwenye maombi kwa sababu wamesukumwa na shetani. Ameumwa ndiye anakumbuka kuomba. Hana kitu ndiye anakumbuka. Sijui pia kama kuna watu ambao wamesukumwa na shetani kuja kwenye kongamano hili kwamba niende labda ndio nitatoka. Utakuwa umekosea. Hali kadhalika usisome Biblia kwa sababu umeambiwa Jumapili unasimama. Kama ni kuipitia tu mimi sikatai. Lakini wewe unatakiwa kuwa unaomba, unatakiwa kuwa unaomba, unatakiwa kuwa unafunga, unatakiwa kuwa unasoma neno. Wakikwambia ndugu utasimama, basi ni magoti tu. Mungu umenipa vilivyo vingi. Umeniwekea akiba Bwana ya masomo sijui nini nini nini. Sasa nifundishe lipi? Nifanyeje? Kwa hiyo nilikuwa nazungumza ya kwamba mafanikio yako wewe yanakuwa kielelezo cha wasiomjua Mungu kukufuata. Ni vigumu watu kufuata Mungu wako kama haujafanikiwa. Sasa uchumi wetu na wa kwako wewe unaojua wewe. Unaweza ukashangaa mbona nilivyotarajia sivyo inavyokuwa. Sio kwamba wewe ufanye yani mvivu kitoto. Hapana, mimi sitaki kuamini hivyo. Kwamba mimi nimesimama mbele ya watu ambao ni wavivu, ni wazembe, hawalimi, hawajishughulishi. Hapana. Hapana, mimi ninaamini kabisa mnazo kazi za mikono yenu. Ninaamini kuna watu wameajiriwa. Ninaamini kuna watu wameajiri humu ndani. Ninaamini. Ninaamini. Lakini sasa ni kwa nini hapana mafanikio? Kwa nini shughuli ya mikono yetu, uchumi wetu hausongi mbele? Kwa nini? Kwa nini? Naomba msomaji wangu asome Wakorintho wa pili sura ya 10. Wakorintho wa pili sura ya 10. Twende vizuri.
Wakorintho wa pili.
Sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4.
10. Haya, anaposoma mtumishi wewe unafuatilia pale. Anasema hujafika. Maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi, labda tuseme wote 1 2 3. Maana ingawa tunaenenda katika mwili
hatufanyi vita kwa jinsi ya
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mpige Yesu makofi. Paulo akiwaandikia Wakorintho anawaonyesha wazi maisha yao kwamba kuna vita mbele yao. Na sisi tujue hivyo katika maeneo mbalimbali, kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, vita. Utakuwa umekosea sana. Mtu aliyeokoka atakuwa amekosea sana akikaa bila kujua kwamba kuna mashambulizi ya kiroho anayo. Atakuwa amekosea. Atakuwa amekosea. Kwa hiyo Paulo anawaambia kabisa, ingawa tunaenenda katika mwili lakini vita vyetu. Oh, kumbe kuna vita. Vita vyako mama, upande pia wa biashara, si vya mwili tu, ni katika ulimwengu wa roho. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu ametupa silaha zinazoweza kuangusha ngome. Sema amen. Ametupatia. Mungu hakutuacha hivi hivi. Ndio uzuri wa Mungu. Anasema katika Luka 10:19, tazama nimewapa amri, kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakacho wadhuru.
Kama alivyokuwa anazungumza mwalimu aliyopita na wengine, ni wewe kukiri. Tatizo letu watu hautukiri, hatutamki, hatujui tumepewa mamlaka. Shetani anakaa anaangalia saa wajinga kweli kweli, mamlaka waliopewa, jamani jamani, hawayatumii. Kwa hiyo kuna vita wapendwa, viko vita katika maandiko hayo. Tambua kwamba uko katika vita. Tambua kwamba kuna vita. Vita vyetu sio vya mwili. Vita ulivyo navyo si vya mwili, lakini tambua kwamba ili ufanikiwe lazima ujue kupigana vita kwa silaha za kiroho. Umeweka shughuli yako ya kibiashara pale, unashangaa haiendi. Usifikirie hivi hivi, hapana, kuna vizuizi. Kuna vizuizi. Safari utajifunza sana, unajua vizuizi sana. Mmemsikia mgonjwa akizungumza vizuizi vya maombi. Sio tu kufundisha kuomba. Kuomba unaomba, lakini kwa nini unaomba upokei? Ndio la maana zaidi. Na mimi nimesema biashara unafanya, kazi ndogo ndogo unafanya, una nini mkononi? Unacho kitu. Lakini kwa nini usongi mbele? Viko vizuizi. Sema amina. Sasa kwa muda niliopewa, nami ninataka kuwa mwaminifu katika mambo na muda pia. Nitakapomalizia ni pale pale. Nimeandaa somo hili lina peji 5 kwa kifupi sana. Watapata viongozi, unaweza kupiga photocopy. Lakini kuna kitabu nilikuwa nimeshakiandika mapema, kwa sababu hili somo nilishalifundisha kanisani hapa. Kina peji 52. Leo mimi nakufundisha kwa vipengele pengele vidogo dogo sana. Nazungumza kinachozuia mafanikio yako kwa kidogo sana, nikichunga muda. Saa 8 kamili niwe nimetoka hapa. Sasa kama unaweza, na vile vitabu vimebaki vichache, nilikuwa nimetengeneza 500, vimebaki sasa hivi 62, 63. Shilingi 5,000 5. Kuna vitu sitavigusa kabisa humu. Sasa nataka kwenda kuzungumza habari za roho, roho ambazo zinakurudisha nyuma kiuchumi. Nazizungumza tu kwa uchache sana na ufupi sana, kwa kadri ya muda nilionao. Kwa hiyo nitaacha namna hizo roho utazijua, lakini namna ya kushughulikia hizo roho sitasema, dalili za hizo roho sitasema, lakini kila roho, ziko roho kama 8 humu ndani. Lakini wewe ukikaa chini unaweza kupata na maroho mengine mengine. Ndio tunazungukwa na maroho mengi tu. Kwa sababu roho hizo ni malaika waovu walioasi. Ni nyingi, maelfu elfu. Sasa kila baada ya roho nilipoandika pia kuna namna ya unavyoweza kuomba. Si liturujia. Lakini ukitaka kuyatumia maombi yale yaliyoko hapa sawa sawa. Ukipata kuwa na ya kwako sawa sawa. Maana yake ni nini? Hizo roho zinazozuia mafanikio yetu zitakaa hapo hapo mpendwa, usipoziamuru. Zitakaa hapo hapo wanawake, msipozikemea. Na we utakuwa unashangaa shangaa, mbona shughuli nimeanza haiendelei, haisongi mbele? Mbona ninasoma watu wa Mungu walikuwa matajiri na tumewaona baadhi yao, lakini mimi tangu nianze biashara ni mtaji tu unaanguka, ni biashara inakufa. Unabadilisha kila leo shughuli ya kufanya. Hii ya kwanza umeianza haikufanikiwa, umeiacha, umeendelea na nyingine haikufanikiwa, mpaka mtaji umeisha, umekopa sakosi au kwa washirika wenzako wengine mpaka wamehama kanisa. Mimi kule picha ndege niliona washirika wengine wamehama. Mbona simuone jamani yule namna gani? Yule mama kumbe kazi yake ni kwenda kukopa kwa watu. Sawa kabisa. Kukopa sio tatizo, ila kumbuka Biblia inasema anayekopa ni mtumwa wa wakopeshaye. Na kweli akawa mtumwa, kurudisha hawezi. Kasikia amehama kanisa bwana, ameenda kanisa gani? Humo humo picha ndege. Kuja kumuuliza mtu amekopa kwa yule, kakopa kwa yule, kakopa kwa yule, hawezi kurudisha fedha. Anaona sasa kuliko kila mtu amuulize bwana, hela yangu je? Hela yangu je? Halafu sio mtu mmoja. Huyo anampenda Mungu bado, lakini atampenda katika kanisa lingine, sio hilo hilo analodaiwa. Unaona? Kwa hiyo sio kama ni nini, anajishughulisha. Alichokosa kujua ni hiki kwamba ingawa yeye anajishughulisha na wala kukopa sijasema ni vibaya, lakini hakujua kwamba maadamu anapotaka kuanza shughuli ibilisi yupo, shetani yupo. Kwa hiyo sasa nataka kuzungumza hizo roho. Kitabu hiki kinasema zijue roho zinazozuia mafanikio yako. Ila somo langu ni mwanamke na uchumi.
Kwamba uchumi wetu hauna maendeleo wakati fulani, tunaanzisha mambo yanaanguka, hayaendelei na nini, kwa sababu ya roho hizi hizi zinazozuia. Kwa hiyo naanza sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho zinazozuia usifanikiwe kiuchumi. Moja, roho ya mipaka au vizuizi. Wanawake tuseme 1 2 3. Roho ya mipaka au vizuizi. 1 2 3. Unapoanza shughuli, yani ibilisi ni kama amekusubiri sana uanze tu. Uanze tu. Na kama ambavyo nimesema, Mungu anapotaka wewe uwe na mafanikio, shetani yeye yuko kinyume siku zote. Siku zote. Yeye anakwenda kinyume. Yeye anakwenda kinyume. Na ndio maana yeye ni mwasi. Roho ya uasi huwa anakwenda kinyume. Haitaki kutii. Kwa hapa nimesema hii roho ya mipaka au vizuizi ni roho ambayo inakuwekea mipaka ambayo huwezi kuivuka. Hutavuka. Inakuwekea kikomo cha mafanikio. Inakuwekea kikomo cha mafanikio. Roho hii itakuwekea mipaka kwenye viwango vya mitaji. Mtaji wako usikue, au ikiwezekana usipate. Unaweza ukaahidiwa na mtu, unashangaa anakaribia kukupa mtaji tu, roho ya mipaka au kizuizi tayari naye anapata shida. Kwambia bwana, nilikuwa nimeahidi kabisa kukupa milioni bwana, ili uanze shughuli, lakini unashangaa na yule mpaka yule naye anapata athari, anazuiwa naye ili asikusaidie. Umesahau kina Paulo walipotaka kwenda Thesalonika kule, akasema nimejitahidi mara mbili, mara ya kwanza na mara ya pili, lakini nimezuiwa. Anamzuia Paulo na kina Timotheo wasiende kule Tesalonike, ili Wathesalonike wasipokee mafundisho. Huyu anazuiliwa na wao wanazuiliwa wasipokee kilicho chema. Kwa hiyo itakuwekea mipaka. Na ndio maana tukiuliza sasa hivi tungeweka labda dodoso, tuseme hebu anza, hebu tunaomba utusaidie kuelewa tangu anze biashara miaka labda mitatu iliyopita mtaji wako ni kama kiasi gani? Utashangaa kuna 20, 30, 50. Ukifika hapo 100,000, 200,000, 300,000 kwa wengine. Ikifika hapo mwingine huko anasema mchungaji Chubwa ulikuwepo? Sikuwepo, lakini Roho wa Mungu yupo. Anajua kwamba anachosema ni sahihi. Hata hivyo anajiuliza nikitoka kwenye kambi naenda kuanzaanzaje? Mpo. Kwa sababu umewekewa mipaka. Roho hii tunaweza tukaiona katika kitabu cha Hesabu. Tusomee Leonita. Kitabu cha Hesabu sura 21. Ukianzia mstari wa 21 mpaka wa 25. Tusomee pale alafu nieleze kidogo mipaka. Wapendwa, shetani hataki maendeleo yetu, anaweka mpaka.
Kitabu cha Hesabu 21
21 mpaka 25 tena. Anasema kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Waamori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako, hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu wala hatutakunywa maji ya visimani. Tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme. Ile njia ilikuwa imenyoka. Hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Sikia. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake. Bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka ende kupigana na Israeli jangwani, akafika mpaka Yahasa, akapigana na Israeli. Inatosha tu hapo. Inatosha kwanza. Unaona mpendo, watu wa Mungu, lilikuwa wana wa Israeli walikuwa wamebeba kusudi la mafanikio, waondoke kule kulikokuwa utumwani. Na Mungu amesema mnaenda kule kulikojaa asali na maziwa, penye baraka, penye mafanikio. Na wewe vile vile Mungu alikokutoa anataka ubarikiwe, ufanikiwe, lakini kuna Sihoni. Sema kuna Sihoni. Kuna Sihoni na kuna Farao.
Wanafika pale wanamwambia sasa sisi tunaomba utusaidie tu kupita katika njia. Kwenye mashamba yako hatuji wala hatuhitaji maji. Tumebeba viriba vyetu vyenyewe vya maji, lakini mfalme sio anasema hakuna kuvuka mpaka, mpaka hamtauvuka. Shetani amekwambia huvuki mpaka. Biashara yako ni 50,000, 60, 70, laki. Kama ni kwenda China watakuwa wanaenda wengine, sio wewe. Sio wewe. Biashara zinaanguka na kumbe kinachotakiwa ni nini? Aha, ni kuerevuka. Na ndio maana sasa ya semina hii au kongamano hili kujua kwamba kumbe hata katika uchumi wangu niko katika vita. Ngoja nivae mamlaka sasa alionipa Bwana. Anasema tazama, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, hakuna kitu kitakachodhuru biashara yangu. Halafu ingia vitani. Amen. Ungie vitani mamlaka. Hatujui kutumia mamlaka wapendwa. Hatujui. Mimi huwa nawaambia hata washirika wangu kwamba sikatai mnipe kazi, ndio maana nilioitiwa. Siku zingine sitakula, siku zingine sitalala kwa ajili yenu, ndio nimeitwa. Nawaambia. Lakini jua kutumia mamlaka huko. Sio mtoto tu akiumwa ume wako kama wewe sasa na maarufu si mchungaji mwenyewe atapatikana nimezima simu. Biblia inasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa. Weka mikono utaona napona. Hatujui kutumia mamlaka. Sisemi usimtafute mchungaji. Ndio kazi tulioitiwa, lakini wewe unalibebaje neno la Mungu upate kuliapply, kulitumia. Ulitumie mamlaka. Siku zingine Mungu alitaka kunifundisha mamlaka, akanitumia kunitumia mimi mwenyewe, mfano mimi mwenyewe huyu. Nikaelewa kweli. Na ninapofundisha somo la mamlaka nalifundisha nikijua, nikasema jamani. Kwa sababu nilikuwa nimemaliza chuo, alafu nikaajiriwa serikalini kama mchumi wa taifa. Napata mimi nafasi hiyo. Wanaita Planning Commission, ofisi ya Rais, tume ya mipango. Nimeajiriwa kama mchumi. Wa zamani mnaelewa Dar es Salaam ilikuwa chini ya waziri marehemu Kighoma Malima, profesa. Sasa serikali ikataka kuwasaidia wa mama ntilie wajasiriamali. Hilo neno la wajasiriamali lilikuwa bado kule Keko Machungwa, hata sipaelewi sasa hivi. Lakini kulikuwa na sehemu inaitwa Keko Machungwa, tuliendaga. Ni kwamba ninyi wachumi, tukaenda kama watano, nendeni mfanye utafiti wa hao watu, yani serikali iwasaidie mitaji midogo midogo, nendeni. Tukaenda idarani pale, palikuwa na gari moja tu, ni la kwake yeye Profesa Kighoma Malima. Wengine sisi maofisa na wachumi, likija kutuchukua nyumbani huko likitusambaza basi. Tukakodishiwa daradara. Tukaenda mpaka Keko Machungwa. Tumemaliza njia naikumbuka tuliopitia, kulikuwa na jengo na Sako ambayo baadaye na mimi nilikuja kufanya kazi na Sako. Ndio unakuja traffic police, polisi kati pale. Kabla hujafika jengo la polisi kati pale, kulikuwa na wale matrafiki polisi hapa kabla ukitokea huku hivi. Ametupika mkono yule. Akatupiga mkono, akaanza kukagua, akamuuliza dereva, nipe leseni, nipe nini, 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 nini. Tulikuwa na vitambulisho ambavyo baadaye serikali ilikuja kutunyang'anya. Vilikuwa ni vitambulisho mtu anaweza kuvitumia vibaya kabisa. Waliokuwa madereva zamani, kulikuwa na leseni ambayo iko kama vitambulisho vile, kama kitabu hivi kadogo. Halafu pale kuna picha ya wanasema ngao, jike na dume. Tulipewa vitambulisho vile, lakini juu iliandikwa ofisi ya rais. Juu ya kale kitambulisho ofisi ya rais. Chini tume ya mipango. Ndani ndio inakuja jina Chubwa nini na nini, mchumi daraja nini na nini na nini. Mmoja wetu tulipokuwa tumekamatwa na huyo askari, alikuwa muelewa kunishinda hata mimi mtu wa kiroho. Alijua kutumia mamlaka. Alimwambia vizuri tu yule traffic police, akasema ndugu yangu uko kazini na sisi pia tuko kazini, ni wafanyakazi wenzako ila idara tofauti. Naomba kwa kuwa umechukua leseni ya dereva, mwache atuache twende mpaka kazini. Maana yule polisi alikuwa amesema wateremsha hawa hawa, watajua jinsi ya kwenda, wataendaje, wewe mimi na mimi. Kutokea pale polisi ndugu zangu ni mpaka kule Magogoni.
Siku zile nilikuwa naona mbali, afadhali hata leo naweza nikaenda na uzee wangu huu. Lakini siku zile nilikuwa naona mbali. Hakuna bajaji, hakuna pikipiki, hakuna nini. Mmoja akamwambia namna hiyo, traffic police, naye akasema usinifundishe kazi. Ile sentensi ikamprovoke, ikamhamasisha, akachukua kitambulisho chake, akamwonyesha. Tena hakukifungua, alimuonyesha tu pale juu palipoandikwa ofisi ya rais. Oh, kosa. Na sisi ndio tukaona amebadilika uso, ndio tukapata nguvu na sisi wote, na sisi vile tukavitoa. Aliposoma vile hakuangalia mle ndani. Mimi ninapozungumza hata sasa hivi sijawahi kuingia ofisi ya rais, Ikulu mimi sijui. Iya, title tu, jina. Jina. Unajua ndugu yangu, Biblia inasema kwamba Yesu, Wafilipi 1:9, Yesu amekirimiwa jina linalopita majina yote. Haleluya. Linapita majina yote. Ukilitumia, ndugu yangu, Biblia inasema hakuna kitu kitakachokudhuru. Tulipomfyatua alimwambia hivi dereva, nasikia na masikio yangu. Akasema bwana dereva, kwanza chukua leseni yako. Halafu hawa waheshimiwa, tumekuwa waheshimiwa sasa, sio tena maabiria wa kawaida. Akasema waache waende wafikishe kule. Ukikamatwa na trafiki polisi mwingine, mimi sijui. Tumemalizia sana. Mimi nilisikia kunenepa kweli, nikanenepa kweli. Lakini Roho wa Mungu akaniambia ndivyo ambavyo hamjui kutumia mamlaka ya jina langu, hamjui. Sasa kumbe tunatembea na jina tu. Tungekuwa hata siku ile tungekuwa vibwetere. Yule jamaa angetukomalia kweli kweli, angesema shukeni. Tungehanja hanja kutoka pale tungeenda mpaka kule Magogoni kwenye ofisi yetu. Lakini yule ndugu ashukuriwe, akatuzindua akili, akasema hatuwezi kutembea sisi namna hii, hapana, kwa sababu sisi tuko chini ya jina zito, jina. Halafu ofisi tu ya rais, yani ofisi ya rais basi. Vile vitambulisho walikuja kutunyang'anya kwa sababu walianza kuvitumia vibaya, tukanyang'anya tukapewa vitambulisho vingine. Jina. Kwa hiyo kwenye shughuli yako shetani ameweka mipaka. Huyo mfalme wa Sihoni akasema hakuna kuvuka mpaka. Ukiuliza Biblia inasema walipigana ndio wakarudi nyuma wakaenda kule, lakini tena kule wanamkuta mfalme mwingine tena Bashani, mfalme Ogu wa Bashani wakamkuta naye, mapambano tena. Kwa hiyo kila kukicha kwenye mambo yako ya kiroho, kwenye mambo yako ya mwili, kwenye biashara zako, uchumi wako, elewa ya kwamba uko vitani na mambo yako yanaweza asiende kama hujaelewa kutumia mamlaka. Nakwambia kweli, ni kumwambia shetani, achia biashara yangu, achia kwa jina la Yesu, toka kabisa. Akijua unajua kuna nia, anakuwa kama ile polisi. Sasa nenda bwana, nenda bwana, nenda bwana. Bibi nasema tunajifunza kila siku, hatufikii ujuzi. Ujuzi hatujaufikia. Sasa unaelewa pia hata wakati wanapotoka katika nchi ile ya Misri, wewe unafikiri ilikuwa rahisi? Haikuwa rahisi mpendwa, wewe unaelewa. Ukisoma Kutoka 8, tusisome, muda unakwenda. Maana hizi roho ziko 8. Muda wangu utaisha, labda nimezungumza 2 au 3 basi. Nitakupatia hizi notes, utapiga photocopy, lakini ukitaka kuelewa vizuri zaidi kitabu hiki. Mfalme Farao akasema, kuna mara amesema, labda tusome pale. Soma ndugu yangu msomaji. Soma 8:28 Kutoka. Kutoka 8:28.
Kutoka 8:28. Anasema 8:28 anasema Farao akasema,
Farao akasema,
mimi nitawapa ruhusa mwende.
Mimi nitawapa ruhusa mwende ili mchinjie dhabihu huyo Bwana Mungu wenu huko jangwani.
ili nimchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu, jangwani, Lakini hamtakwenda,
Lakini unaona, lakini Hamtakwenda mbali sana.
hamtakwenda mbali sana.
Halafu naomba na mimi mniombee. Linataka na maombi wakati limewekea nini mpaka, msiende mbali. Msiende mbali. Wamebeba kusudi la Mungu, nimekwambia la kwenda kule kwenye uchumi mzuri. Maziwa, asali, uchumi mzuri. Wewe Mungu amekwambia ubarikiwe, unalo kusudi, lakini shetani anakuambia usiende mbali. Biashara yako haitafika mbali. Usikubali. Sema amina.
Wengine hata kiroho, wengine wamewekewa mipaka kiroho. Usiwe mshirika wa Jumatano na Ijumaa. Huo wa Jumapili kwa Jumapili. Yeye hajui ni mpaka. Mwingine usifike. Sisi hapa tunakuwa na saa 1:15 ndio tunaanza ibada siku za Jumapili. Kuna aliyewekewa mipaka. Mipaka ya kiroho, sio tu ya kiuchumi. Anaambia yani wewe usije ukafika saa 1:15 wewe. Na watu wamekubali. Utaona wengine wanakuja wakati wa Sunday school imemalizika. Utaona wengine wanakuja baada sio namna gani, mwingine karibia na neno. Jumatano usije, Ijumaa usije, sijui na wewe umewekea mpaka hata wa kiroho. Leo tunazingatia zaidi mambo ya uchumi, kwamba kuna roho ambazo zimekamata uchumi wako bila kufanya kitu, mpendwa, bila kuzikemea, bila kuziamuru, hazitoki, zipo bila kupigana nazo. Israeli wasingesema tupambane na huyu Sihoni, na Mungu amesema wakamshinda. Ndugu yangu, tayari wangegota pale pale. Mipaka. Roho ya pili, mimi nazitamka kifupi fupi tu kama utaweza, lakini vitabu ni vichache. Yaani vitabu ni vichache. Tulitanguliwa na kambi ya wanaume wamevimaliza zaidi. Lakini kwa pia sikuweza kusema nitengeneze vingine kwa sababu sikuweza kujua je vinatakiwa au vitakiwi. Sasa nishatengeneza 500, sasa ndio vimebaki 63 tu mpaka sasa. Lakini vitabu vizuri, wanaovipeleka hata kule mikoani wananiambia. Hata mikoani. Kwa sababu hili somo niliwahi kwenda kulifundisha Arusha, nimewachia vitabu, nimeenda kulifundisha Morogoro, Lukobe, wananieleza. Vimewasaidia. Kwa sababu wewe ukishaelewa tu halafu uanze kukemea. Unaona? Washirika hapa ndio kabisa wasiseme. Kwa sababu niliwafundisha masomo siku 14, wiki mbili. Mungu aliniongoza twende siku 14 nafundisha, halafu tunazipiga hizo roho. Tulifanya mazoezi hapo. Piga kama hii kwa mfano, tukimaliza nilikuwa nasema haya tusimame tukemee hiyo roho ya mipaka. Na wacha wanaomba, wanaomba. Tena sasa maelezo yalikuwa machache baada kukemea ndio kulikuwa kwingi. Vitu vilifunguka. Mna wanawake katikati yenu wasinza, mkawauliza watasema, mimi labda mnaweza nikasema nimesema uongo. Vilifunguka. Waliokuwa makazini wamezuiliwa mishahara yao, sijui namna hiyo. Wengine wamepandishwa vyeo lakini cheo kisichokuwa na chochote, vilifunguka. Yuko mtu mmoja pale kwa anadai shilingi milioni 100 na ngapi, insurance gari apata insurance, wanaambia tukao tunakupatia milioni 2, milioni 3, milioni, katika milioni 100 unanipa milioni 2 3 zinasaidia nini? Maombi hajaisha, aliniambia mchungaji, jana umeniletea message kusema niende nichukue pesa yangu. Na alienda nichukue. Vingi tu, vingi tu. Lakini haviji bila kukemea. Havitakuja mpendwa. Maana neno la Mungu litasimama, linasema basi mtiini Mungu, mpingeni shetani atakimbia. Ukikaa kimya, hata hapa nikisema njoni nikemee, sitakosa mapepo. Lakini kwa sababu tukemee, yumo vichwani mwenu tu, yuko kimya. Lakini nikisema haya mnakuja hapa tuanze kukemea mapepo, utashangaa. Kwa hiyo ina maana kuna tangu Jumatatu sijaelewa waliopita kama wamekemea hayo mpaka alikuja na mapepo ataondoka nayo. Kwa nini hatujayakemea? Ili ulijue tu wapendwa. Kuna mambo yamekaa na yamekomaa. Nitaondoka nayo mwezi Januari, Februari, March, April, May, June. This is September. Unaona bwana, kwenye shughuli yangu shetani amekomaa hapo hapo, linakaa hapo hapo, uchumi wangu ovyo ovyo, hivyo maisha ovyo ya duni. Wakati Mungu, Biblia inasema mpenzi ufanikiwe katika mambo yote. Kwa kuwa sijatamka kitu, sijakemea, inabaki. Kwa hiyo mkemee. Amen, watu wa Mungu. Amina wa mama. Jipigeni makofi nyewe wenyewe. Mko vizuri? Wako vizuri. Haya, namba 2, roho ya kucheleweshwa. Roho ya nini wapendwa? Roho ya nini wa mama? Kucheleweshwa. Tusomee Mhubiri 3:1. Mbio mbio, Mhubiri 3:1. Naona. Mhubiri 3:1, soma haraka haraka. Maana yake nimeshasema nani moja na saa moja inakaribia kuisha. Lakini utaratibu ni ule ule, muda ukifika nitaondoka. Mhubiri 3:1.
Kwa kila jambo kuna majira yake.
Soma. Anasema kwa kila jambo kuna majira. 1 2 3.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na nini? Unaona? Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi. Lazima ujiulize, ni nini kusudi la Mungu katika kazi yangu ya mikono? Usifanye hivi hivi blindly.
Acha hiyo. Acha hiyo. Kusudi la Mungu katika biashara hii hata kama ndogo. Mungu anasema usidharau siku ya mambo madogo. Amen. Usidharau. Kwa sababu Mungu anapenda uanze hivyo. Unaonaje kama tungekuwa unaamka tu kitandani, chumba chote kimejaa minoti. Hata kumshukuru Mungu singemshukuru maana vipo vipo tu. Lakini Mungu anakuacha kwanza uende uende, yani kuna wanaochezea shilingi 10,000 10,000 hivi hivi hivi, unaona bwana, kuna mtu mmoja mahali fulani zamani, lakini nilikuwa nafanya kazi shirika la Nasako, nilikuwa na pesa, tulikuwa na pesa fulani. Yaani kama kitoka nafikiri benki kuu, nafikiri ni bandari halafu benki kuu na Sako tulikuwa ni Tanzania. Ndio tulikuwa na watu wa mishahara mikubwa. Sasa mtu mmoja alikuja ofisini kwangu akasema, "Chu bwana, naomba nauli." Nikampa 10,000. Akasema nirudishe shilingi ngapi? Unarudisha ya nini? Yaani anashangaa 10,000. Kuna watu wanashangaa 10,000 najua. Inawezekana hata hapa anashangaa 10,000 ninayo. Kwake ni muujiza kweli kweli. Sasa amewekewa mipaka yeye, yani ni 10,000. Ile mipaka ile ile. Kwa hiyo jiulize, kusudi la Mungu katika hii ni nini? Kwenye kazi ya mikono, kwenye uchumi, ni wewe ufanikiwe. Ni wewe ufanikiwe. Na Mungu anaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Ulikuwa wewe ni mjasiriamali mdogo mdogo, unashangaa. Labda unaanza kufungua nini? Retail shop, wewe duka la rejareja. Baadaye unashangaa wholesale. Unashangaa. Ukitaka kwenda kuzuru na wewe China au Marekani au wapi unaenda. Lakini leo utandawazi, jana nilikuwa nafundisha habari za utandawazi kule. Utandawazi, dunia iko kiganjani hapa, huna haja kwenda China, huna haja kwenda popote, huna haja. Ukitaka kwenda kuzuru nenda, lakini unaweza ukafanya nini? Transactions, biashara hapa hapa kwenye simu tu yako. Jifunze tu, sema amina. Sema amina. Nilikuwa mahali fulani na niko nafundisha. Katika mzunguko zunguko nimestafia nikiwa lecturer hapa chuo cha usafirishaji. Sasa kuna walimu wenzangu walishangaa nimeagiza gari. Akaniambia, Mchubwa, yani hutatapeliwa? Nikamwambia, natapeliwa kwa nini? Si nimejifunza. Na mimi hakuna kitu ninachojifunza nisikifanyie kazi. Hakipo, huwa hakipo. Kiwe cha mwilini, kiwe cha roho, hakipo. Namshukuru Mungu katika hiyo. Mimi sijifunze nikaacha vitu hivi hivi. Hakuna. Nikisoma kutoa, nitasema nianze kutoa. Biblia ikiniambia niwe mtu wa kukomboa wakati, nitasema ninaanza kukomboa wakati. Hivyo niombe, nitaanza kuwa mtu wa maombi. Nikeshe, nitaanza kuwa mtu wa kukesha. Kwa hiyo hata duniani, mambo ya duniani, kitu kizuri na kikamata. Kwa hiyo mimi nishajifunza somo, kwa mfano inaitwa international trade, biashara kimataifa. Sasa walimu wenzangu pale, mimi nikaagiza gari Japan. Kila kitu, kila kitu, kila kitu. Utatapeliwa wewe, nikamwambia sitapeliwi. Usingekuwa naye ungefuata kule Japan, nikamwambia za kupoteza. Japani ninayo kiganjani hapa, mimi sipoteze pesa. Ni mchumi alafu unajua. Nikamwambia ni mchumi. Siwezi kusema nimeshamaliza, sijui nimesoma wapi huko huko, sijui kama nitokikuja Dar es Salaam BA Economics halafu sifanye kazi. Siwezi hiyo kitu kwa mimi, siwezi. Naifanya. Wakashangaa gari imekuja. Nilikuwa nimeagiza RAV4. Sijakaa sawa tena, baadaye nikamwagizia mama Raumu, wakashangaa imekuja. Wakasema, ha, kumbe inawezekana bwana. Na ulecturer wenzangu, ni walimu wenzangu, hawana wanachokijua. Unaweza kuwa umekaa namna hii, Mungu anakushangaa. Ndio maana Hosea ngapi ile anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Unadoda, unafika mahali fulani unadoda, umedoda kweli kweli. Mungu naye kama angekuwa mwanadamu angekuwa anashika tama. Watu wangu jamani, nimewapa maarifa. Teknolojia nimeiboresha kupitia utandawazi, dunia wanayo mkononi lakini hawatumii. Si hapa kuna wajasiriamali, lakini bahati mbaya sana, mnisamehe katika hilo, wamama mlio wengi, sio wote. Mwambie mwenzako sio wewe. Sio wewe, sio hata mimi, hata hapa. Lakini simu ataiweka pembeni kule. Yeye ameenda kufua nguo. Alafu yeye ana nini? Banda la kuku na mayai, mayai ya kuku. Simu itaita, wateja wanajua kwamba huyo mtu anauza mayai. Wanataka tray 10 za mayai. Wewe unafua tu. Simu umeiacha kule. Mungu anasema watu wangu jamani wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Simu zina, unakuja kumaliza kufua saa 6 saa kwa saa rundo, uliacha nguo hujafua wiki 2 3. Unakuja kuangalia, Mteja wa usisikitike, pumbavu wewe. Pumbavu wewe. Pumbavu amesema kuna Mungu. Ingawa wewe unasema kuna Mungu. Pumbavu sio kosi tusi, wewe unafikiri ni tusi. Unamkuja kumwambia, nilikuwa nataka trei 5 bwana, najua unauza mayai lakini sasa nimepata mahali pengine. Aya, usiseme aya. Jitukane mwenyewe tu. Mungu akikupa kitu kifanyie kazi. Fanya kazi. Kwenye simu kuna vitu vingi. Mle ndani unaweza kupata biashara. Mimi mwenyewe hapa mimi mwenyewe secretary wangu anajua naongea. Nanuaga vitu vingi sana, nimekaa tu ofisini kwangu hapa. Saa naona hivi kuna saa na nini, njoo. Sijui nini. Ananiletea. Bahati nzuri hawasemi leta hela kwanza. Ni on delivery. Yaani kisha kupatia wewe ndio unalipa. Ah, nimeipenda sawa sawa. Lakini asijua ana simu hiyo nzuri. Alafu anatoka hapa anaenda mpaka Kariakoo, anaenda mpaka anafanya nini, anaenda ha. Mungu anashangaa hawa watu uelewa uko wapi? Wanajifunza kila siku hawafikii. Kwa hiyo kuna roho ya kucheleweshwa wanangu, iko roho ya kucheleweshwa. Ndio kama vile pia kuhusu kutoka Misri tumeona si tu kwamba Farao aliwekea mpaka kwamba nendeni lakini msifike mbali. Kuondoka kwenyewe ilikuwa shughuli, nyie mnajua. Nyie mnajua. Pigo la kwanza amna, amewachelewesha Farao. Pigo la pili hakuna kutoka, amewachelewesha mpaka mapigo 10. Pigo la 10 ndio akasema basi mwende, lakini pia hata mkienda kuna mpaka, msiende mbali. Roho za kuchelewesha zimekuchelewesha, zimewachelewesha kwenye shughuli ndugu zanguni, pote pote kwenye kiroho. Leo tuje tu kwenye uchumi, zimewachelewesha. Ni nani mwanamke anayeweza kusema tangu leo hiyo roho naikataa kwenye kazi yangu kwa jina la Yesu, toka? Hey, si umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. Tumii. Utakuja kuniambia mimi nakwambia. Kwa hiyo nimesema kuna hatima ya, amesema tumeanza na Mhubiri 3:1. Maisha yetu yana hatima na yana viwango, vipindi, tuseme vipindi. Yaani kuna kipindi labda mwaka moja au 0 mpaka 13 ndio hao manini ma CWI. Baadaye kutoka hapo si mpaka miaka mingapi CGM. Baadaye kutoka hapo mpaka hapo amekuwa labda kama baba au mama. Baadaye hapo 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 anakuwa mzee. Sasa sisi ya miaka mingine kuanzia 60 na ngapi hapa na 70 mpaka kufa ni kipindi kingine. Ukichezea katikati pale ndo shetani anataka kila kipindi akukongole. Kongole. Akumalize. Nikakutana na vijana hapa, nikamwambia, bwana rafiki yangu mbona vipi hujaoa? Ah, ngoja kwanza. Nikamwambia wewe, hiyo ni roho ya kuchelewesha, oa. Inakuchelewesha uje upate mtoto, wewe ni mzee, anakuwa form 1, wewe unashindwa hata kuelewa ni mjukuu au ni nani. Yaani roho za kuchelewesha zinakuja na watu hawaelewi. Kama ningekuwa naongea na wachungaji wanaombea hata makanisa. Ni kweli tuombe, tuombee washirika. Ombea. Mungu jaza kanisa, jaza kanisa, jaza kanisa, ni sawa sawa. Lakini unafikiri Mungu hataki kujaza? Yeye mwenyewe Yesu ndiye aliyetoa mfano wa mtu mmoja aliyekuwa anataka kumfanyia mtu harusi mtoto wake. Akasema nenda mkawatafuta watu kule waje wajae, nyumba ipate kujaa. Ukianza kazi ya Mungu, Mungu anataka nyumba ijae. Hatujai, hata sisi hapa hatujajaa. Pamoja na maombi, Mungu jaza, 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 jaza. Atasema mbona hawa hawakemei? Mimi nataka kujaza, lakini kuna anayezuia, anayewekea mipaka. Kanisa litakwenda 100, 200, 100 ngapi, 100 ngapi, wameenda kwa mwingine. Wameenda kwa wengine. Of course kuna vitu vingi mbalimbali vinavyoweza kufanya pia. Maana pia Mungu wakati fulani anaangalia na malezi unayoweza kuwalea wale watu. Mungu ni wa ajabu. Kwenye kuku ameweka system kuku wale wa kienyeji sasa. Sijui hao wengine wa mayai ya kisasa mimi sijui, lakini wale wa kienyeji unaweza wewe ukanenepa kumtumia yule kuku kwa sababu mayai walio nayo ni mengi. Ni sawa na nyewe wanawake mna mayai mengi sana. Kama Mungu angesema mzae watoto mngejaza dunia dakika moja. Ni mayai wewe huyo mayai sijui 400. Nafikiri kama kati ya 400 au 500 sijui mayai. Kila mwanamdada mnao. Lakini Mungu hata kwenye kuku ameweka system. Akitaga ukachukua yai ukala, ukamwachia mawili. Akitaga ukachukua yai ukala, ukamwachia mawili. Hivi atataga bila kumaliza.
Utakapokuwa umeona wewe unakukala umenenepa, ndio mwachie sasa, taga taga taga. Atataga, nisikilize Mungu alivyo ajabu. Ameweka system ya kwamba atakapoweka mabawa yake namna hii, akakuta moja linatoka kwenye bawa, basi hataki. Mungu amemwekea kichocheo cha kukata nini? Uzazi. Hatoi tena yai, ili kusudi yale mayai ambayo ana uwezo nayo ya kuyatamia ayatamie, ikiwezekana ayatotoe. Mungu naye ni hivyo hivyo. Ukipewa kazi, wachungaji wenzangu, tunapopewa kazi, mimi nisiseme Mungu niletee watu 1000 wa nini? Wengine wanapita chini ya mabawa, siwezi kuwatunza. Mungu hawezi, hatuombeje, unawezi kumpinga Mungu. Kwa hiyo unaweza kuanza kazi ukashangaa watu 20 30, ndio kiwango hicho. Ingawa nimesema pia shetani anaweza kuwa amekuwekea mpaka. Hivi vitu vingine ni vya kuelewa kwamba hivi hawa ndio naweza kuwalisha, naweza kuwahudumu, naweza. Hey. Akatoka mmoja ametoka chini ya bawa lako akaenda jirani, usilete vagi na yule mchungaji. Hey, unajua huyu mchungaji bwana anachukua washirika wengine. Sio wewe bwana, usifanye namna hiyo. Shukuru Mungu tu, sema Bwana ubarikiwe. Hey, wametoka chini ya mbawa zangu wameenda kule ili wakatunzwe vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo iko roho ya kucheleweshwa. Kazi ya roho ya kucheleweshwa ni kuvunja hivyo vipindi ambavyo nimezungumza, hivyo vipindi. Biblia inasema kwamba katika kila kazi kuna faida. Mithali 14:23 hatusomi. Lakini hiyo roho ikikuvamia unafanya kazi lakini kipato kikawa kile kile, hakuna faida. Wanauchumi watu tuna neno fulani, wanauchumi ni la Kiingereza lakini tafsiri Kiswahili. Wanasema ku break even. Ku break even. Ku break even ni nini? Umeweka mtaji wa shilingi 10,000, nisikilize, kwenye shughuli, halafu unafanya biashara unapata 10,000, yani ume break even. Hujapata hasara, hujapata faida. Lakini sisi wanauchumi tunasema umepata hasara. Ila mtu asiyejua anasema, yani ndugu yangu mama nani ile biashara namshukuru Mungu Bwana sijapata hasara, imerudi ile ile. We umepata hasara. Muda ulioutumia kwenda Kariakoo, kwenda kuninini nini na nini, ni fedha. Time is money, sema amen. Ni fedha, lakini watu hatujui. Huwa hatujui kabisa. Sasa imebaki ile ile. Biblia inasema katika kila kazi ya mikono mna faida. Mna faida. Mna faida. Roho ya kuchelewesha ikija, ndugu yangu, hakuna faida, una break even. Kwa neema, lakini mwingine ni hasara. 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 Unaona? Roho hii nimesema itakuzungusha katika hali moja bila kusonga mbele. Wana wa Israeli walizuiliwa wakakaa kwenye milima ya Horebu. Mlima Horebu ndio huo wa Sinai. Mpaka Mungu akasema yatosha. Mungu aseme inatosha kuzunguka zunguka wewe katika shughuli yako. Sema amen. Mungu mchana wa leo aseme inatosha, umezunguka kiasi cha kutosha. Horebu walizunguka wakakaa miaka sio 40. Wakakaa sio muda gani pale. Halafu wakaenda tena milima ya Seiri, wanazunguka zunguka, wanazunguka zunguka. Kwenye biashara yako umezunguka zunguka. Kuna roho ya kukuchelewesha. Unazunguka zunguka. Yule mama akawa amepata mimba, wanazunguka zunguka, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka wa kwanza, mwaka wa tatu, mwaka wako pale pale, ndio wanaangalia milima, hivi hapa si ndio tulipita mwaka juzi? Kweli bwana, pana fanana. Ndi ulikuwa na mimba yule mtoto, sasa hivi ameshaacha na kunyonya. Ndio wanagundua ni hapa hapa. Hawafiki. Hawafiki waendako. Hufiki, hatima yako haifikiwi. Hatima yako haifikiwi. Kataa katika jina la Yesu. Kataa katika jina la Yesu. Unaona? Yakobo unajua pia alicheleweshwa. Anaenda kwa Labani anamtaka Raheli, alimpata hakumpata? Baada ya kufanya nini? Kucheleweshwa. Malizia. Alimpata Raheli hakumpata? Baada ya nini? Kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa ipo, inafanya kazi wapendwa. Hatuihubiri hubiri tu kuifundisha from nowhere, kwenye maandiko. Jambo lililokusudiwa la baraka kwako hutalipata vivi hivi, kucheleweshwa, unacheleweshwa. Danieli naye ukisoma katika Danieli 10:12 mpaka 15, aliomba, aliomba, aliomba. Lakini from day one, tangu siku ya kwanza Biblia inasema Mungu alikuwa ameshasikia maombi. Lakini roho ya kucheleweshwa, mkuu wa Uajemi Akazuia mpaka Mungu anamtuma Mikaeli kupigana, malaika wa vita, nenda pigana. Unaweza hata wewe ukamwomba Mungu, Mungu akamtuma malaika Mikaeli kuja kupigana ili anga la biashara mahali ulipo lifunguke. Sema amen. Lifunguke. Unajua mambo ya uchumi yalianza kuporomoka wakati wa ningekuwa na muda sasa, muda unanishia. Edeni ndipo yalipoanzia. Tungekuwa na muda tungedadavua kutoka Edeni. Mungu alipotoa laana kwa yule, akatoa laana, yule akatoa laana. Mwanadamu akamwambia Bwana, wewe utakula kwa jasho. Pale uchumi ndio ulikuwa unaharibika. Ardhi itakuzalia michongoma. Sasa hata wewe wakati fulani ukipata mtaji unakimbia tu haraka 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 haraka. Kariakoo, natafuta frame, natafuta frame. Ya bei rahisi, ya bei rahisi. Tunataka vya bei rahisi. Ni kweli, mchumi lazima atake vya bei rahisi. Lakini ukipata unaanzaje? Ile ardhi unapoweka biashara, tangu Edeni ardhi ilitamka izae michongoma kwa mwanadamu. Wewe unaanza kuweka tu vitunguu, wewe unaanza kuweka tu sijui nini, unaanza kuweka nini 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 nini. Nilikwambia kule ile roho ya mipaka itakuletea hiyo, usipokemea wakati fulani nakuletea hata mipaka, idadi ya wanini ya customers, wateja. Ina uwezo. Shetani ana uwezo. Biblia imesema ni Mungu mdogo, ni Mungu sio mdogo, ni Mungu kwa M mdogo, Mungu wa dunia. Likampeleka Yesu. Tena Yesu amefunga. Yesu amefunga siku 40. Linampeleka kule, anamwambia enzi yote hii ni yangu, naweza nikakupatia ukisujudu. Amepewa Ibilisi. Kwa hiyo linaweza ukikaa kiasarasara, hujui kutumia maombi, jina la Yesu kukemea, hujui kutumia mamlaka yako, linapeperusha, linaweza kupeperusha kukuchelewesha biashara. Aliwahi kuzungumza mama mgonjwa hapa, mimi nikaelewa vizuri sana. Sasa anaweza kupita mteja namna hii, anakwenda namna hii. Kitu anachokitaka duka lako kipo, lakini kapofushwa macho. Shetani ana uwezo uelewe. Anaenda kuikukuta duka la tatu, anaporudi nje ile, ha, kumbe hiki ulikuwa nacho tena kizuri kuliko kule. Sasa hana hela tena kununua kingine. Kwako amezuia. Ndivyo huwa nawaambia hata mabinti kwamba mbona ninyi ni wazuri, huelewi kwamba shetani ana uwezo wa kuja kukuletea nini? Sura nyingine. Anao. Akakuwekea kinyago tu cha. Yaani mkaka akakupita pamoja, wewe ni mzuri, akaona kama mbona hili dume kama lenzangu hili. Asikujali tu basi. Na unashangaa anakuja kuolewa mtu mwingine, huwa hatutaki kusema tu, lakini moyoni unasema mbona yule yeye, mbona wala mimi namzidi uzuri. Hey, unamzidi uzuri lakini wewe umewekewa kitu. Mbona yule yeye biashara yake nyanya ni masaru. Lakini zimechukuliwa zangu hazija. Ndio. Shetani yuko kazini. Sema Mungu tusaidie. Sema Mungu tusaidie. Roho hii ni pamoja na kupofusha macho usione fursa. Fursa ziko kebe kebe, fursa. Lakini unapofushwa, ukimleta mtu mwingine anashangaa, aya, ardhi hii bwana tu. Mpaka wanakushawishi, ndugu yangu wewe ndio umejenga hapa na kiwanja hapa. Kwa nini hapa usiweke duka? Kwa nini hapa usiweke sijui nini? Usipange nyanya, usipange nini? Wewe huoni. Huoni. Na yule anatamani pangekuwa pake yeye aweke vitu hivyo anavyokushauri. Lakini haitakuacha pia ufanye. Roho hii inamfanya mtu akae katika hali ya kutegemea msaada. Hiyo roho ya kukuchelewesha. Ategemee msaada. Na roho hii watu sisemi tusisaidiane, saidiane. Lakini hiyo roho itakuweka katika hali ya utegemezi. Una msaada tu, msaada, msaada tu, msaada, msaada. Nisaidie. Na mpaka unaona, ukisoma katika Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8, usisome. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunamwona mtu aliyekuwa amekaa kwenye birika miaka, amelala tu. Ni wa kusubiri msaada. Kusubiri msaada. Yaani ashukuriwe Mungu alishuka, nami naomba Mungu ashuke leo. Sema amina. Kabisa. Akutoe hapo huko kwenye birika, ndugu zangu, la kiuchumi, melala, unasubiri tu watanisaidiaje, nani atanisaidia, mjomba na nini. Mjomba wako ni Yesu, sema amina. Hey! Yesu anakuja anamwambia, je, unataka kuwa mzima? Alitaka kusema ndiyo nataka, lakini yeye ameshatoa hata katika ufahamu wake kuwa mzima kwa sababu anategemea wa kumsaidia. Akamwambia, mimi malaika akija kutibua maji hakuna mimi wa kunisaidia.
Analaumu. Analaumu. Hajitutumui. Yuko foleni, yani wote wanatoka kule wanamruka. Nafikiri wengine walikuwa wanampiga hata kichwa kuu wanapowahi malaika, maana malaika akiwahi pale lazima ukimbie. Sasa yeye ameshafikiwa, yuko hapa amelala, birika hilo hapa. Hata hasemi ngoja nijiburuze tu kukuku nitumbukie mule. Hakuna. Hiyo roho ikikuvaa hakuna jitihada utakayoifanya. Anataka kumsaidia. Analaumu. Uliwahi kumwona Yusuf analaumu? Ni wapi ulipowahi kumwona Yusuf analaumu ndugu zake walimuuza na ameenda huko mpaka akaishia gerezani? Yusuf aliulizwa ndoto akajibu ndoto basi. Sema amen. Mimi ndio Biblia ninayosoma. Aliulizwa ndoto hata akiwa gerezani, lakini hakusema unajua yani mimi hapa ni ndugu zangu ndio walionifanya nifungwe namna hii. Kibaya zaidi nimeuzwa nyumbani mwa Potifa. Waliponipeleka kwa Potifa, mke wake naye akanipenda. Na mimi namcha Mungu, siwezi sahau hiyo. Yeye anajua ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Amen. Anaulizwa ndoto na Farao, anajibu ndoto. Uliwahi kumwona Hana? Hana mke wa Elkana. Uliwahi kuona anasema, anazungumza habari chochote kuhusu masimango, manyanyaso ya mke mwenza Penina? Mimi sijaona, mtaniambia. Mwenyewe mimi sijaona. Lakini mwaka kwa mwaka anaenda Shilo kana kwamba hana shida alionayo, anatoa sadaka, ni mwaminifu, ibada sawa sawa. Mpaka mchungaji Eli anamuhisi huyu ni mama mlevi, lakini anasema usimdhanie mjakazi wako kwamba ni mlevi. Nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Amen. Nimemimina moyo kwa Bwana. Kwa hiyo yeye ninalohitaji, nataka mtoto, tena mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Hasemi unajua nimesimangwa sana na mke mwenza, imendi menina nini. Hasemi namna hiyo. Bwana maneno maneno, mtu wa Mungu. Linalokuja ulipime kiroho. Linalokuja ndugu yangu lipime kiroho. Sisi liangalie kwa jicho la kiroho. Sema amina. Bila hivyo utaishia kulaumu na umewalaumu wengine, oh hawajanisaidia, hawajanini nini nini. Halafu Mungu amesema sasa pigana mwenyewe. Akikaa pembeni ndugu yangu utapata shida. Mungu akikaa pembeni uanze kujipigania wewe. Alimwambia Musa, Musa wasilielie hawa. Wanalia nini? Waambie wanyamaze. Wanyamaze. Safari iendelee tu, halafu mimi nitaleta mkono wa wokovu, watauona. Amen, watu wa Mungu. Amen. Tukomeendelea. Sasa kuna roho nyingine ya nini nini? Hai. Roho ya kurudishwa nyuma mavumbini. Roho ya kurudishwa nyuma, sema roho ya kurudishwa nyuma au mavumbini. Biblia inasemaje? Hilo tusomee. Andiko hilo tusomee. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura 2 mstari wa 8. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Ukishindwa kabisa kitabu hiki, kurasa hizi ziko 5 tu, ni shilingi 200 ukienda kupiga photocopy. Sasa sitamaliza.
Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini.
1 2 3.
Humwinua.
1 2 3.
Humpandisha mhitaji kutoka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakikirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameweka ulimwengu juu yake.
Pige Yesu makofi. Biblia inasema humwinua mnyonge kutoka mavumbini. Mungu ni mwinua watu. Amen. Hapa nikiuliza mlikuwaje? Hata mimi kiniuliza. Mimi Dar es Salaam hii nimeendesha baskeli sana. Sana. Nyewe mna neema, mmeibukia magari. Mimi nimeendesha mama Chubwa anajua. Nilipomaliza chuo kikuu pale, sasa mimi nimefika hapa kanisa hili nimeanza kuabudu mimi mwaka 86. Niko chuo kikuu. Tukiwa mashujaa. Namaliza mshirika wa hapa, namaliza na ajiriwa hapa hapa, nikawa hapa hapa. Lakini tulikuwa changanyikeni nyuma kule. Nimeenda majuzi nikashangaa, pamekuwa mji, ilikuwa ikifika saa 12 huwezi kukatiza kule yale majumba sio mangapi wanasema.
Nilianza kupanga. Kwa hiyo tukawa tunasali huku. Watoto wetu wengine tunawaambia nendeni mkasali kule, kulikuwa na teji. Huyu wa mwisho ambaye naye sasa hivi ana mke na mtoto. Shakuwa mkubwa naye. Unaona? Ndio tunabeba kwenye baskeli. Katika akili yangu sikujua mimi naweza kuwa na gari. Kabisa Mungu anajua. Sikuja kufikiri mimi naweza kuwa na gari wala nyumba, kujenga nyumba. Nilitoa kichwani. Kwa sababu nimefanya kazi yenye pesa, yenye nini, lakini siwezi kuchukua mkono mimi kuwa fisadi. Mshahara kama unavyojua wenye mishahara wanajua hapa. Kwa hiyo nikasema kwani mimi nikiishia kupanga kuna shida? Hivi nyumba ya kupanga kama ukipata baba mwenye nyumba au mama mwenye nyumba, shida yake ni nini? Si sawa na ya kwako tu. Hey, sema tu pale utakuwa unalipa, ndio tatizo, kulipa na pengine usiwezi. Lakini nikashangaa baadaye mabadiliko yanakuja. Na nilipopata gari nikashangaa, nikawa na wakosa kosa wenye baiskeli, nashika tamaa nasema, "Hey, hivi na mimi nilikuwa nakosa kosa namna hii?" Yaani naendesha unakuta mwenye baiskeli anataka kuja kule, wewe unakwepa. Nikasema na mimi chupa nimekosa kosa na magari sana kumbe. Lakini linakuja neno ambalo limeandikwa pale, humuinua mtu huyo kutoka mavumbini. Bwana anataka kuinue hiyo biashara yako iwe ya kimataifa, sema amen. Mimi nakwambia wewe mlingane tu, mlingane tu. Halafu Mungu ana majira yake ya kuinua, usiharakie. Usifanye haraka, subiri mkono wa Bwana. Subiri mkono wa Bwana. Kila kitu tumesoma ile Mhubiri 1:3, kila kitu kwa majira yake na wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimesema maisha yako yamegawanya nini samahani. Roho ya kurudishwa mavumbini. Nimesema hii ni roho inayohakikisha inazuia mtu asisonge mbele kimaendeleo. Kila anapojitahidi kusonga mbele, roho inamrudisha nyuma. Kila ukifurukuta inakurudisha nyuma. Unaanza kuuza nyanya, inakurudisha nyuma. Unasema ni labda vitunguu, labda sijui nifanyeje, maparachichi. Mtu mmoja akapata mume wake anampenda kama nanyi mnavyopendwa na mume wake. Akampa milioni 9, 9 million Tanzanian shillings. Amepewa yule mama. Amesikia kule Mkuranga kule kuna mtu mmoja amewekeza nini? Amelima nini yale matikiti maji. Na yeye anajua naye atapata vile vile. Milioni 9. Nikamwambia wewe tulia nazo kwanza. Hiyo roho haikufanyi kutulia na hela ndugu zangu. Yaani muda ungekuwa unatosha nikakuombea roho ya makosa ndio kabisa bara. Iko roho ya makosa nitazitamka tu hapa baadaye hata kama utakomesha. Yaani unawashwa washwa, unawashwa washa, unapata hela umewahi kusikia? Hasa ninyi wa mama. Amen. Sio wote lakini mwambie sio wewe lakini. Sio ninyi wa mama wa kule. Akipata tota ngapi ngapi na kitanda kiza mbio. Anaanza Kariakoo. Hii simu inaitwaje? Inaitwa Tecno. Hebu nione. Duka lingine unaweza kunielekeza duka lingine la simu. Wewe atakuelekezaje yule anayeuza akuelekeze uende kununua kwa mwingine? Hata unajisahau. Anakudanganya anakuambia maduka ni hapa hapa, ukitaka mengine yako posta. Mahala ambapo huwezi hata kwenda. Nunua hapa hapa. Unashangaa unanunua kitu ambacho kukusudia unanunua. Umenunua hata nguo pengine uliyoivaa wewe unakumbukumbu kwamba kwa kweli nilinunua, sikukuwa nimekusudia. Ziko roho zinakwambia hiyo usiache. Na shetani naye ana wakala zake, mawakala wapo. Unaweza ukasika ni chinga tu machinga anapitisha hiyo nguo nzuri umevaa, ubarikiwe, umependeza, halafu una hela ulikuwa labda unaenda kuchukua kitu kingine cha maana. Sisemi nguo sio ya maana mpendwa, nisikilize, lakini mimi nazungumza vipaumbele. Amen. Niko nazungumza juu ya vipaumbele. Unapata pesa, kuna kipaumbele kipo pale, wewe tayari unakutana na machinga. Ulaya Ulaya, imetoka Ulaya Ulaya. Iliyotoka Ulaya Ulaya nini? Shilingi 10,000 tu, 20,000 tu. Umesimama. Halafu unafikiria, hiyo roho inakwambia wewe mwite. We baba we. Hebu njoo hapa na mimi nione.
Anakuja kweli. Halafu ndio kwanza unapokuja kabla hujamkaribia, Ulaya Ulaya, hiyo ya Ulaya ya leo leo, ya leo leo, kama mpya, kama mpya. Shilingi ngapi? Ah, mama vaa kwanza. Wana mbwembwe zao, wanajua jinsi ya kukuvuta. Vaa kwanza. Na hawana aibu, ingawa wewe ni mke wa mtu anaweza mpaka akakuvalisha. Chui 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 chui. Kumbe kuna mwingine amevaa, mama hii ukiacha hupati nyingine. Amekaa mtu pembeni pa, ukiacha hiyo pa, eti na hivi je, nimependeza? Nimependeza. Chwa chwa chwa, unapa pesa. Ulichokuwa umekusudia kwenda kufanya cha maana, budget imekatika, unarudi nyumbani tu unashangaa. Ukifika nyumbani umeweka na kwambia umefanikiwa. Tamka kwamba nilipoenda kule nimekutana na maroho yamenivaa. Nikakutana na mtu mmoja anasema Ulaya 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 Ulaya. Nguo niliyonunua ni hapa. Ulaya Ulaya. Tiketi ya kwenda Ulaya una wewe unanunua vya Ulaya Ulaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema katika Biblia kuna watu ambao roho hii iliwavamia. Unaelewa, Ayubu alikuwa amefanikiwa, lakini roho ya mavumbini imemrudisha chini. Ashukuriwa Mungu, baadaye alimuinua, alimuinua, alimuinua. Lakini ziko roho tuliona kule mwanzo, tuliposoma mwanzoni pale kwenye introduction, utangulizi, Ayubu alikuwa mmoja wa watu waliokuwa wamefanikiwa, lakini hiyo roho ikaja, imemshusha. Roho ya kumrudisha chini, roho ya kumrudisha nyuma. Kwa mujibu wa lile andiko imemrudisha mavumbini, lakini ashukuriwe Mungu anawainua watu kutoka huko. Sema amen. Sema amen. Una uwezo wa kufanya biashara, lakini kuna roho zinazozuia usipande. Kwa hiyo sasa unahitaji nguvu ya Mungu kukupandisha. Unahitaji mkono wa Mungu kukupandisha. Ndio maana ulitumia jina la Yesu kwenye shughuli zako. Ukemee, umepewa mamlaka, uharibu kazi za adui. Kuna mtu mmoja anaitwa Mephibosheth. Wanaomfahamu? Hey, hamsomi Biblia wapendwa. Mephibosheth, hamjui? Huyu alikuwa ni mtoto, ubarikiwe. Mpigie makofi huyu na yule mwingine sio wapi? Wanasoma Biblia. Mpigie makofi msione wivu. Huyo alikuwa ni mtoto wa Yonathani, mjukuu wa Sauli. Sasa wakati wa vita vya Wafilisti na Waisraeli, vita vimepiganwa, Yonathani na baba yake akafa. Yaya wake wa huyu, yaya wa huyu Mephibosheth akamnyanyua naye wakimbie vita. Alipokimbia naye ameteleza akaanguka, huyu akawa kiwete kilema. Amefiwa na baba Yonathani, amefiwa na babu Sauli. Yaya katika kumuokoa teleza akaanguka chini akawa kilema. Daudi alipokuja kutawala alikuwa ameweka agano na Yonathani. Alikuwa ameweka agano na Yonathani kwamba nitawatendea mema nikiwa mtawala watu wote wa nyumba ya Sauli. Ndiye akakumbuka, ndio akamuinua yule, akamleta ikulu, akawa anakula naye. Nimesema unatakiwa mkono wa kifalme, mkono wa nguvu. Niambie amina. Niambie amina. Wa kukusaidia wewe kukunyanyua huwezi. Umeparalyze miguu ya kibiashara. Imeparalaiziwa. Lazima mkono wa Bwana wa majeshi ukunyanyue kama vile mkono wa Daudi ulivyosema, hebu muiteni yule. Maana akakumbuka agano, na Mungu naye ana agano na watu wake. Anasema mimi ni mwinua watu, tawainua kutoka katika njaa, niwaketishe mahali palipo pazuri. Sema amen. Hey. No. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyo alikuwa yuko sehemu moja inaitwa Lodeba kwa Kiingereza Lodeba. Lakini sehemu hiyo ni mahali pa dhiki, mahali pa pweke. Andika, utaenda kusoma wewe. Ni hayo mambo yanapatikana katika Samueli wa pili sura ya 4. Kaisome yote, soma yote Samueli wa pili. Lakini mpaka vipengele pengele amezungumza, utaelewa vinakuelekeza wapi kama una Biblia ya nini yenye reference. Sawa sawa, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ni roho ya nini wapendwa?
Hiyo ni roho ya nini? Inarudisha nyuma mtu. Na wewe ni shahidi katika mambo yako ya kiuchumi, kibiashara, shughuli zako umekutana nayo. Kwa hiyo somo hili litusaidie kama masomo ambavyo tumejifunza, na sio kwamba wewe ulikuwa mbumbumbu uelewe chochote. Linakuja kukuongezea kitu kidogo angalau juu ya vitu vingi unavyovifanya nini, unavyovijua. Then uapply sasa, utumie, uanze kutumia. Ukijua tumesema pale juu tunayo vita. Vita vyetu si vya mwili, lakini tumepewa silaha. Silaha mojawapo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, shetani achia vitu vyangu. Shetani. Kwa hiyo hili somo unaweza ukaliapply, wanasema ni somo mtambuka, cross cutting subject. Kwenye kiroho chako, kwenye ndoa yako, kwenye nini, hizo roho zote zipo pia. Popote pale. Ndio maana wapendwa waliposema tulete, nafikiri pia walikuwa wamesikia nimefundisha wakati wa jimbo la Ubungo. Wenyewe walisema lete hizo roho zinazoleta. Mbona wako sahihi? Mimi nikasema sawa. Somo litufaharo sasa ni mwanamke na uchumi. Kwamba uchumi wa mwanamke umedolola. Mambo yao yamedolola, lakini ni kwa nini yamedolola? Basi kuna roho zinazorudisha nyuma, ndio tunaziangalia angalia hapa. Hiyo roho ya kuchelewesha imechelewesha. Wewe hukutakiwa kuwa hapo hapo ulipo kibiashara. Hukutakiwa kuwa hapo. Ulitakiwa uwe uko mbali sana. Roho ya mavumbini ilikunasa tu. Imekunasa. Kwa hiyo unatakiwa mkono wa Bwana wa kukusaidia. Haya, labda nusu saa hii iliyobakia, roho ya kukata tamaa. Roho ya kunini wapendwa? Roho ya kufanyeje? Kukata tamaa. Labda nitaisha hiyo hiyo kwa mjibu wa maandiko ya nene. Roho hii inamvaa mtu ili kumkatisha tamaa ya kusonga mbele. Kukata tamaa huku huku tunakokujua wapendwa. Kukata tamaa huku huku. Ninapozungumza hapa kuna watu wamejaribu biashara, jaribu inaanguka, anashindwa, anainuka, anashindwa, amekata tamaa. Ni roho, ni roho kamili. Ni roho kamili. Sikia, nimesema ni roho inayomvamia mtu anapofanya kazi bila matokeo tarajiwa. Kuna kitu ulichokitarajia. Biblia inasema katika Mithali 13:12 inasemaje? Kilichotarajiwa kikikawia huja moyo wa kuugua. Huja kukata tamaa. Moyo wa kuugua ni kukata tamaa. Hebu tusomee pale bwana waone. Mithali 13:12 anasemaje? Tusomee pale mtumishi. Hata sisi ukiliweka pale tutasoma. 1 2 3 tusome hata kabla yule mpendwa asiliko pale. 1 2 3.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua.
Kipengele hicho hicho tu. Tu. Turudie tena.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua.
Kilichotarajiwa kinapokawia kuja, moyo unaugua. Ya, mtu anakata tamaa. Ni roho. Shetani katika kukuchelewesha kwake anataka ufikie hapo. Kate tamaa. Na tukirudi pia katika kiroho, kuna mtu ameolewa, alitarajia nini? Nimeolewa, natarajia kuzaa. Analeta roho ya nini? Kumchelewesha kuzaa. Amini usiamini, wengine wamo katikati yetu ndani wameshaenda kwa waganga vienyeji. Umumu. Kwa waganga kunywa dawa ili apate mimba. Umeelewa? Hizo nazo ni roho, sitazifikia huko, lakini roho za utasa. Tukiwa huko kwenye mwili, maana nimekwambia hili somo liko pote pote. Kwenye mwili ziko roho hizo. Lakini pia tukirudi kiuchumi, ni zinazozuia usizalishe chochote, roho za utasa. Uzalishi. Unajaribu hiki hamna, unajaribu hiki hamna. Nini? Nimerogwa. Kama ni kurogwa umejiroga mwenyewe. Kwa hiyo kilichotarajiwa kinapokawia kuja, moyo unaugua, mtu unakata tamaa. Ni roho ambayo tunatakiwa kuipinga. Mpingeni shetani atawakimbia. Sema amen. Ni roho inayomwandama mtu ili mtoe kwenye nafasi yake. Alikuwa mkulima, achane na kulima. Alikuwa mfugaji, achane na kufuga. Alikuwa mfanyabiashara, achane na hiyo. Kazi yake ndio hiyo.
Tukija upande wa roho, hiyo roho ikikuandama inataka uache Yesu, uingie jehanamu. Kata tamaa. Wengine nakatishwa tamaa, anaanza kuandama mitume na manabii kule, maji, mafuta, sijui nini na nini. Amekata tamaa. Biblia inasema kila walipo watu wawili watatu kwa jina langu nipo. Analisoma na anaweza kalihubiri, lakini akikata tamaa atasema hapa kuna Mungu, ngoja niende kimya kimya, kimya kimya, niende huko. Hapa wakaniletea washirika kadhaa mafuta. Sasa hivi niko kwenye somo la imani potofu. Niliwaonyesha mfano washirika wapo hapa wanajua. Lakini mimi nimeshaletewa kule lundo la mafuta. Sasa mchungaji, ulipokuwa unahubiri unafundisha, kwa kweli tumeona Bwana. Ule unasema ni sahihi. Tena mdada yule mwingine akaniambia na mume wangu naye haelewi mimi kama nilikuwa naenda kule kificho. Yule mama ananiambia, najua nyewe mama mko vizuri mmefunguka. Akasema na mume wangu naye naona kama anaendaenda kule. Naomba umuite umfanye nini umsaidie naye. Nikamwambia kwani mimi wewe nimekuita, si umejileta mwenyewe? Mkasaidiane kule, msaidie naye aje. Hakuja. Lakini yule mama kaniachia yale mafuta. Na mwingine naye alienda mahali fulani, yeye ndiye alileta kiroba kabisa. Kiroba. Akamwambia mashemasi tuje. Tulipokemea mapepo. Sasa mimi nimeumwa na tandu. Na tulipopeleleza kule wanakokwenda kule tandu, wengi wanaumwa tandu. Sijui kuna nini uhusiano gani na yule mtumishi kule tandu, anaumwa tandu. Kichupa kimoja kina labda mfuniko wa blue, anaambia hii unaambia uoge wewe na mke wako sijui na mume wako. Hii oga wewe mwenyewe. Hii sijui weka wapi wapi. Hii nikamwambia huu puuzi. Huu puuzi. Na yule alikuwa ameshakwenda mpaka kwa mashehe, amekuja na shuka. Ni kama ni shuka, kitambaa ni shuka. Nyeupe. Kaambia sasa hii mwisho. Wanajua mashemasi waliokuwa kule. Tukakemea ni mapepo, ni mapepo. Mashemasi kaambia kachome hiyo kitu. Nini amekata tamaa? Kilichotarajiwa kuja kinapokawia, mtu moyo unaugua, anakata tamaa. Hao unaoona wanakimbia kimbia wapi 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 wapi, wamekata tamaa. Na ni roho ambayo shetani anaitumia. Tulipokuwa tunaokoka, sasa nafikiri Mama Bera atakuwa anakumbuka au na wengine mnaweza mkawa mnaelewa. Kule kwetu mimi natoka Kigoma. Kuna mama moja muuza dagaa, muuza dagaa. Ni miaka ile tulikuwa tunaokoka okoka 70 70 ngapi hiyo? Anauza dagaa, huyu anauza dagaa, anauza dagaa, huyu anauza dagaa. Huyu ambaye ni mpagani anauza inaishia nani? Gunia linaisha kwa siku. Huyu mlokole amepewa mamlaka, hatamkii biashara yake. Huyu anaenda kwa waganga vienyeji. Biashara inakwenda, biashara inakwenda. Huyu mlokole amekata tamaa. Alimgeukia akasema, sasa ndugu yangu wewe mbona biashara yako inaenda vizuri? Akasema, si unajidai umeokoka? Unajidai umeokoka? Ah, kwani kuokoka ndio nini? Akasema, eh. Njoo nikupeleke. Huyu mama kaanguka katika kushawishiwa. Twende. Akampeleka. Kuna mganga mmoja akamweka kwenye mtumbwi. Wakaenda katika lile ziwa Tanganyika. Lile ziwa sio kubwa sana kivyo, ni kama kilomita 40. Usiku unaweza kuona hata taa za Zaire kule nani usiku. Kilomita kama 40 tu hivi unaweza ukaziona kwa mbali kama nyota nyota. Kwa hiyo walienda kama kilomita nusu 20. Ila huwa ni refu nafikiri dunia nzima. Maziwa duniani nafikiri ile nani Tanganyika ni refu kwenda chini. Walipofika pale yule mganga alimwambia, alikuwa na mayai visa, sema mayai visa. Yaani mayai visa ni yale niliyosema kuka napoangua menyewe hayanguliwi yanabaki. Nikitupa hapa kila mtu atasema anaenda kujisaidia, kumbe ameshaondoka zake. Yananuka. Mayai matatu. Akasema bwana, mayai moja wewe mama. Ni rahisi tu. Wewe yai lako moja, yai la huyu aliyekuleta wewe, yai lingine langu mimi. Akadumbukia, nafikiri yeye mwenyewe kwanza yule. Nafikiri yule kwanza mteja wake wa kwanza. Chwaka. Akamuitisha, njoo. Akarudi. Naye akamwambia sasa wewe baki na ndugu yako tena na mimi nadumbukia sasa. Ukidumbukiza yai tu, halafu naye tu. Dakika 5 amerudi. Akasema sasa wewe ni zamu yako. Mlokole aliyekata tamaa ameenda kwa viganga vienyeji. Akasema nenda huko sasa.
Utakachokuta kule, maelezo utakayoyakuta na nini na nini. Ukitoka huko tu umefanikiwa biashara yako. Yaani wewe utakuwa na wewe, yani gunia siku ni kubwa, itakuwa limeisha gunia na nini hapa. Shetani ametumia roho ya kufanyaje? Kwanza kumchelewesha, kumkatisha tamaa. Ameenda kule. Kwani alirudi? Mama Peru, uliwahi kumsikia mtu kama yule? Hujawahi? Huyu ulikuwa ni ushuhuda. Hakurudi mpaka leo. Mume wake alienda naye akapewa nini? Akapewa nini? Yai, akaenda akamkuta kule wanaongea. Alishuhudia kabisa. Mama, urudi kule kuna mapepo, kuna nini, kuna nini, wanamwambia huyu hawezi kurudi. Wanaonyesha mapepo mengine kule, anasema unaona wale wenzetu wale, mkono ni kigutu, mapepo. Sasa huyu alikuwa mmoja wao, akikemea kwa jina la Yesu, pepo lile linakuwa kigutu, chongo, hatumrudishi. Mpaka walienda kuchukua nguo zake na kipande cha nini cha mgomba wakazika. Kuna mlokole kule kwetu alizikwa kiaina hivyo mpaka leo. Ushuhuda wa kweli. Ushuhuda wa kweli. Ni sawa wewe umetoka Kigoma hii. Ushuhuda wa kweli sio mfano wapendwa. Nini amekata tamaa? Aliyekata tamaa hana uvumilivu. Ni wa kurukaruka rukaruka kwenda kwenda wapi wapi. Usifanye hivyo, sema amen. Unaona Bwana? Kwa hiyo inataka kutoe kwenye nafasi yako ili usitwe mkulima tena wala mfugaji wala mfanyabiashara. Mwangalie Daudi. Daudi alikuwa ni mfalme, hiyo roho ilipokuja, sizungumzi upande wake sasa wa biashara yeye, lakini hii roho nimesema kote kote. Hebu tusomee ndugu yangu Zaburi 55 mstari wa 5 na wa 8. Nitamaliza hii ya ukata tamaa, muda utakuwa umeenda. Zaburi 55 mstari wa 5 mpaka wa 8. Hebu ngoja usikie ujue, lakini point ni kwamba inataka ikutoe kwenye nafasi yako.
Zaburi 55:5 anasema hofu na tetemeko limenijia,
Huyu mfalme anasema hofu na tetemeko vimenijia,
na hofu kubwa imenifunikia.
na hofu kubwa imenifunika. Endelea. Mwisho 5 mpaka 8. Nikasema
Nikasema ningegeuka na ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali na kustarehe.
ningekuwa na mbawa kama njiwa, ningerukia mbali niende kustarehe.
Ningekwenda zangu mbali, ningetua jangwani.
Yaani mimi ningeenda zangu mbali, nitue jangwani.
Ningefanya haraka kuzikimbia dhoruba na tufani.
Hizo dhoruba. Mfalme amepigwa na dhoruba, misukosuko, amekata tamaa, anaona ikulu haifai. Roho ya kukata tamaa imemvaa, anatamani awe ndege, njiwa. Anasema yani ningekuwa na mbawa kama njiwa, dhoruba hizi, misukosuko hii imenikatisha tamaa, ningeruka. Akachanganyikiwa, akasema ningeenda kutua jangwani ni starehe. Starehe una jangwani? Uliwahi kustarehe jangwani wewe? Mimi sijaona mtu anastarehe jangwani. Lakini ukichanganyikiwa ndio unastukia huko kwa nani? Kwa mwana nani? Kwa mwana nani? Si ndio? Umekata tamaa. Roho ya kukata tamaa inaondoa nguvu ya kusonga mbele. Usizalishe kitu chochote. Ukisoma katika Isaya 37:3, point ni kwamba roho ya kukata tamaa inaondoa nguvu. Msukumo unakuwa huna, umekata tamaa. Hebu tusomee pale Isaya 37:3. Isaya 37:3. Haraka haraka.
Isaya 30 na
7:3.
anasema wakamwambia Hezekia aseme hivi, siku hii ni siku ya dhiki
Isaya anaambiwa siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa.
na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa.
Yaani siku zote za huyo mjamzito zilikuwa safi. Wagogo wanasema mswano, mwezi wa kwanza mswano, mwezi wa pili mswano, mwezi wa ngapi mswano. Wagogo ni nini? Mbarikiwe. Wapigie makofi Wagogo. Lakini mwezi wa 9 ndugu yangu, mambo yalipopinduka hakuna nguvu ya kuzaa. Msukumo haupo tena. Huna msukumo wa biashara tena. Umekata tamaa. Tulikuwa pale Iringa sisi mwaka gani ule? Tulimcheka yule dada ka Iringa kalikuwa kadogo fulani fulani, mpendwa mwenzetu Ingawa alikuwa anasali TG, sisi tuko AGT. Lakini sisi jirani, alikuwa jirani, no, hakuwa jirani. Alikuwa nafikiri anatoka sehemu za Ilula wapi akaja hapo. Sasa kule wadi, leba wadi, nyewe mnajua wazungu wako vizuri, mke anapojifungua unaenda kutizama uone wewe ndio msababishaji. Ona sasa, unaona shida. Si unaletewa tu mtoto. Yule mama alipiga kelele, anapiga, mnapiga kelele. Leba ni nyimbo, ni pambio. Na yule mama akapiga pambio. Amesema ni pambio. Akapiga pambio, pambio. Nguvu imeisha. Nguvu anapigwa, anaambia sukuma. Nguvu imeisha. Nguvu imeisha. Nguvu ilipoisha na amepiga zile pambio, akasema nikitoka hapa msinirudishe kwa yule mtu tena. Mume wake hamtaki. Amechanga, sisi tukakaa kimya, tukawa tunasubiria subiria. Alipofurahia kabebi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka ngapi? Sasa amerudia tena. Amerudia tena. Na wewe usikate tamaa, rudia tena. Kibiashara usikate tamaa kwenye biashara hiyo, rudia tena.
Amen.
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 Jaribu. Biblia inasema mwenye haki huanguka mara saba lakini huinuka.
Hallelujah.
Wengine wanafikiri ni katika dhambi. Sikwambii wewe unaanguka katika dhambi uinuke. Ni kwenye mambo kama haya. Ni uchumi, ni nini, umeanguka, jipe moyo. Nilikwambia. Muda wangu unaenda na mimi nataka nimalize hili vizuri. Sasa ni roho ambayo nimesema kabisa inaua kile Mungu amewekeza ndani yako. Elia, mwangalie Elia, alikata tamaa kabisa. Hiyo roho ilikatisha ghafla kile alichokuwa amepewa na Mungu. Ukienda kusoma Wafalme wa Kwanza sura 19, Elia Mtishbi aliyefanya miujiza, oh ndugu yangu, miujiza 7 inayoeleweka zaidi. Lakini sauti ya mwanamke yule Yezebeli. Yezebeli alikuwa ametoka Sidoni kule Fonike, ameolewa na mfalme Ahabu, ndiye aliyeleta ubaali katika Israeli. Sasa Mungu akamuinua nani? Elia kupinga ibada hizo. Ikatokea Elia akaua manabii wa yule mama. Yule mama akasema we, kesho. Sio kesho kutwa, sio wiki ijayo. Kesho saa kama hii na wewe haralia. Amekata tamaa, amesahau alikuwa na Mungu, alisahau miujiza aliyoifanya. Anakimbia mbio, anakimbia mbio, anakimbia mbio. Mungu anamwambia unafanya nini hapa Elia? Ninakimbia maana wanataka roho yangu. Ninakimbia maana wanataka roho yangu. No, anasahau. Hii roho inasahaulisha. Mungu atusaidie sana. Lakini pia inafanya uondoe jicho lako kwa Mungu. Nimeipenda hii na mwalimu nani Beatrice ameizungumza. Hii roho inataka uondoke kwa Mungu, uondoe jicho kwa Mungu, uangalie hali inayokuzunguka. Sunakumbuka siku moja nasema Yesu alipokuwa amekwisha kuwalisha wale watu 5,000, akawaacha hapo, akawaambia tangulieni nendeni mpaka ng'ambo ya ziwa Galilaya, ndio bahari ya Tiberia, ndio hiyo hiyo, ndio hilo hiyo ya Genesareti, ndio hiyo hiyo jina hilo hilo. Akabaki mlimani. Huu mlima hujatamkwa mahali pale anaposema, lakini wanasema lile inaonekana kama ni mlima Golani, milima ya Golani. Baadaye ilipofika Biblia inasema zamu ya nne, sema zamu ya nne. Yesu akatokea na kulikuwa na upepo wa mbisho. Hiyo roho inasababisha upepo wa mbisho. Mambo sio shwari kwenye biashara, kwenye shughuli yanakuwa sio shwari. Unaona? Sasa akatoka, maana zamu ya nne ni nini? Wayahudi walikuwa na usiku wao walikuwa wanagawanya mara nne, wanaita zamu. Zamu ya kwanza ni saa 12 mpaka saa 3 jioni usiku. 12 jioni mpaka saa 3. Zamu ya pili saa 3 mpaka saa 6. Zamu ya tatu saa 6 mpaka saa 9. Zamu ya nne ni saa 9 mpaka saa 12 asubuhi. Yesu anaingia. Wako katika msukosuko. Wako katika msukosuko. Acha ile ya kwanza ambayo alikuwa nao kabisa amelala kwenye sheti. Hii aliwaambia tangulieni. Tangulieni. Wakiwa katika msukosuko ndio wanaona anatembea, anatembea, anatembea. Kwa kuwa kuna giza giza, Biblia inasema wakafikiri ni nini? Kivuli. Mzuka, sio nini? Biblia ya Kiingereza imesema spirit, roho, kama pepo fulani.
Wakapiga kelele, akasema msiogope, ni mimi. Petro akasemaje? Kama ni wewe Bwana, niamuru nije nitembee juu ya maji. Alitembea kutembea? Alidumu kutembea au alidondoka? Hakudumu. Kwa sababu gani? Aliondoa jicho kwa Yesu. Biblia inasema alipouona upepo. Ndivyo inavyosema, kasome pale. Alipouona upepo, akatoa jicho kwa Yesu, akaona upepo. Amezama. Ukiondoa jicho kwa Mungu juu ya ndoa yako, juu ya biashara yako, juu ya nini, ukaangalia, mbona sina wateja? Mbona sina mtaji? Mbona sina wa kunisaidia? Mbona, mbona, mbona? Mbona zikawa nyingi, utakwama. Tusimame juu. Simama, nimemaliza. Robo saa hii nimeiacha makusudi, ndio maana nilisema bado dakika 45 sio 30. Mimi nimemaliza bwana. Hii mmeniletea lini sasa hivi au nini? Nimemaliza. Umesema? Haziwezi kumalizika hapa, nimesema ngapi kwani? Hii labda ilikuja zamani, mimi sijaiona. Ilikuja lini? Ni sasa hivi? Tusimame tuwe waaminifu. Tumalizie hivi sasa. Eti tumalize moja. Si saa 8 mnaenda kula. Mimi nitaka tuombe 8 na robo. Haya tukae nimalize angalau moja. Mpige Yesu makofi. Ninyi mko vizuri. Haleluya. Haleluya. Sasa niseme roho moja tena sasa angalau sasa. Si ndio? Roho ya makosa. Nishaisema kwani hiyo? Roho ya makosa haraka haraka. Hii ni roho inayosababisha mtu afanye kosa au uamuzi ambao utamgharimu aje ajute baadaye. Si kwamba hana uelewa juu ya jambo lile. Na wengi hapa tukiacha mambo ya uchumi, mambo tu ya kawaida kawaida, roho hii imeisha kuwavamia ni wengi. Unakosea. Mwingine inawezekana amekosea, aliyekuoa hakuwa huyo, ulishakosea, basi unajuta. Hii roho kusudi lake baadaye ujute. Kwenye biashara vile vile, umepata mtaji, itakuharakisha kufanya maamuzi fulani, utajuta. Utajuta. Hii roho ilishanivamia hata mimi. Haya maroho ninayosema sio kwamba haijatuvamia, imetuvamia vamia tu. Na ndio maana unaweza kufundisha kwa ufanisi fulani. Ngoja nikwambie, nilisema nilishakuwa serikalini kule, baadaye nikaenda NASACO, kampuni kubwa nzuri. Ilipokuja kubinafsishwa, ilibinafsishwa. Alipoingia Rais Benjamin William Mkapa, akabinafsisha mashirika kampuni. Sasa mimi walipoibinafsisha nikaona yani tunaingia kwenye ushindani. Mimi tuko katika ngazi ya meneja, mimi na meneja mwingine na meneja mwingine, tukaunda kampuni ya shughuli za meli. Nazijua. Hata sasa nazijua, kwa sababu ukishapata elimu hiyo haifi, utazikwa nayo. Najua mambo ya shughuli za bandari, usafishaji kada, najua. Mimi nikaandika barua ya masaa 48, wanasema masaa 28, wanasema 24 hours resignation notice. Nikatenda notice. Nimejiuzuru. Oh, Mungu alikuwa amenisaidia nafanya kazi vizuri vizuri. Mkurugenzi wanasaka sasa, bwana Chubwa imekuwaje? Hajui sisi tuna ajenda ya siri, tunataka tuanzishe kampuni yetu. Ikiwa ni hivyo, kwa sababu tulikuwa majiant katika mameneja wanasako, mimi na hao wenzangu wawili tulifanya kazi vizuri. Kwa hiyo tukasema tukitoka kule, si Mkapa amesema kampuni mengine yaanzishe shughuli za meli wapambane. Tulikuwa tunajua tunaenda kuishinda NASACO. Yaani kama chama sijui ni kama kusemaje, unatoka CCM sijui unajua una Chadema, unajua tunaenda kuipiga. Ndugu yangu usidanganyike. Tukafanya hivyo. Tukaanzisha, tukapata meli ya kwanza, meli ya pili, meli ya tatu. Mwenzetu ametuchapa pesa dola, unajua wale wanalipa dola, sijui dola ngapi, milioni 9. Sio milioni 9. Ni dola ngapi? Lakini nyingi. Mpaka leo unapozungumza yule yeye yuko Marekani anakula bata. Sisi tumebaki na yule mwenzangu na yule halafu alikuwa mwanamke. Mwanamke jasiri tu. Mwanamke jasiri. Yuko Marekani.
Kafa, yani biashara ikafa mpaka leo. Mpaka leo wapendwa. Nini? Roho ya makosa. Ni watu gani ambao unao? Sasa yule mimi nimemzoazoa tu, oh ni mweneja mwenzetu, wala kuna Kwenye biashara yako angalia ni nani huyu ambaye anafanya naye biashara, hata kama mlokole mwenzako. Wengine wanazaliwa hawana kibali. Umeelewa huelewi? Alikuwepo Yakobo na Esau, yule mama anashangaa tumbo, mbona leo vimeingia huku vimepanda huko leo. Kuna mataifa mawili, kabila mawili yanapigana tangu tumboni. Kumbe moja ni Yakobo, mwingine ni Esau. Hata wakati wa kuzaliwa huyu Yakobo huyu yeye ana kibali chake ndugu yangu. Anapotoka Esau na ni mzaliwa wa kwanza, jamaa amemshika kisigino, we unaenda wapi? Kumbe jamaa amechomoka, akasema tutaelewa huko huko duniani. Huko tutakutana. Na kweli walikutana. Wanawaambia mabinti, hujaolewa, hujachumbiwa, shika tumbo, una mayai mengi wewe, ni watoto hao, ingawa utawazaa wote. Sema Bwana, watakaozaliwa wawe na kibali. Watokee wawe na kibali, wawe na. Sasa sikiliza, Esau unaelewa, uzaliwa wa kwanza kwa wenzetu ulikuwa na maana, sio leo. Mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza lakini hainisaidii chochote. Wenzetu ilikuwa na maana. Lakini kwa kuwa amezaliwa hana kibali, mimi huwa nasema amezaliwa wakati barabara ya shida, tabu na mateso imechongwa. Halafu ndio yule mtu nasema tufanye wote biashara. Ndugu, ataenda Marekani kula bata, wewe utabaki hapa. Afadhali angalau baadaye Mungu akaniita. Afadhali Mungu akaniita, Mungu barikiwe. Unafikiri? Mi hata mwezi uliopita nilimwambia hujambo, akasema sijambo kaka, hujambo. Yeye ni mbinti. Na nimemsaidia sana tulipokuwa chuo kikuu. Sana. Wewe mtu unafahamia tukaajiriwa pamoja. Kwa hiyo ni nani ambaye wewe unafanya na hiyo shughuli? Kuna watu ambao wana neema. Yusuf alipokwenda kule Misri, Misri kawa na neema kwa sababu ya kibali alichonacho yeye. Amen. Hata huyu huyu Yakobo anaenda kwa Labani kule pamoja na kudhulumiwa na kucheleweshwa, lakini unaona yule tayari anakuwa tajiri. Na wewe hiyo roho ndugu yangu haitakuacha ya makosa. Unapata mtaji, ndio ile nimeshazungumza mapema pale. Wewe unakimbia kimbia haraka haraka kununua sijui matikiti, sijui kufanyaje na nini. Muulize Mungu, tulia. Ndio maana naambia peleka pesa benki, na wengine hata hamweki pesa benki. Tulia, Bwana asifiwe sana. Tulia, muulize Mungu. Na kama ningekuwa naongea na ambao hawajaoa na kuolewa, ningesema tulia, usiangalie sura. Ndugu yangu, usiangalie sura. Wewe unaweza ukashangaa utakosea. Na hapa ninapozungumza kuna ambao wameolewa na ambao nini? Sio sahihi kwa sababu alikosea. Roho ya makosa ipo, huwa ipo. Ujue huwa ipo, huwa ipo. Inaenda kwenye maamuzi. Maamuzi. Na ni wengi sana katika roho ya maono, ni wengi. Ni wengi wapo. Unajua Akani alikosea, yani wamekatazwa. Nimesema sio kwamba mtu anakuwa haelewi, ila ni kama anagubikwa na giza fulani. Kisha kufa. Yuda Iskariote amekosea. Chukua vipande 30, muuze Yesu, alisha kujinyonga. Sauli, mfalme Sauli. Samuel anamwambia nenda. Waamaleki angamiza kabisa. Akakosea, alipoona vitu vizuri yeye amejichagulia mwenyewe. Anakuja kwa Samuel anasema, mtumishi, kazi uliyonituma nimemaliza. Sasa unasemaje bwana? Nimekuja kutoa ripoti. Akasema, na hii kelele unayosikia ni ya nini? Kelele hii unayosikia ni ya nini? Nasikia ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa hey, hivyo nilivyoona ni vinono, sijui imeenda imefanya sasa. We. Sadaka ungetii kwanza, halafu mfalme Agagi umemwacha tu wewe, kosa. Samuel akasema leo yazungumza Samuel pale na nini na nini. Hey. Sauli akasema basi nimekosea mtumishi wa Bwana, niombee Mungu anisamehe. Sasa umefanya ujinga. Akaondoka. Anaondoka Samuel namna hii. Sauli akavuka nini? Akashika nini? Joho la kitumishi. Ukishika joho la mtumishi utapata shida. Utapata shida. Mungu atararua alichokuwa amekuwekea wewe. Akashika ile Nguvu wameshindana, huyu anavuta, mtumishi anaenda, huyu anavuta, likararuka. Akamgeukia akasema, ha, kama lilivyo raruka njoo hii nguo. Mungu amekurarulia wewe ufalme. Na alishakufa yeye. Kujinyonga, Saul amejinyonga. Lakini amefanya vitu vya ajabu ajabu hapa. Amekosea kutoa sadaka ambayo sadaka ilitakiwa ufanye toleo na nini. Kipindi kile ni makuhani tu na manabii. Samuel amechelewa kuja, akakuta wanatoa. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Hakuna ibada isiyokuwa na sadaka. Ndivyo tunapenda kusema. Hakuna sadaka, hakuna ibada. Hai, leta vyombo mashemasi, wakaweka pale. Pambio, praise, pambio. Yeah, naona amefanya jambo lilo zuri. Wanamaliza namna hii tu, Samuel anaingia, mtumishi wa Bwana mpaka mafuta. Sasa ni nini unafanya? Ah, niliona umechelewa na watu wamechoka wanataka kuondoka. Sasa wewe si kazi yako. Hey. Akakaa kipindi fulani Mungu hana mawasiliano naye. Hamjibu. Biblia inasema kwa nini? Kwa ndoto wala kwa Urimu. Hamjibu kwa Urimu wala kwa Urimu wala nini? Akaondoka sasa, jamani mnitafutie yeyote mwenye roho ya uaguzi niende nikaulize, maana Mungu amekaa kimya. Roho ya makosa tu inamwendesha. Anaenda Enduri kule kuna mama ana maroho ya uaguzi na nini. Mungu awabariki. Mungu abariki watu wa Mungu. Roho ya makosa tunaona utendaji wa kazi katika wengi nimesema Ibrahimu mwenyewe unaelewa. Mungu alishamwambia katika viuno vyako atatokea. Lakini roho ya kuchelewa ikatokea pale, tumeshaizungumza, hawazai, hawafanyi nini. Mama yule akasema, Bwana wewe mjakazi, ilikuwa ni ruhusa. Ukisoma vitabu vya historia ilikuwa ni ruhusa. Ilikuwa ni ruhusa, lakini Mungu alikuwa amezungumza specific, alikuwa ameshazungumza mimi ilitakuwa aende kwa imani vile vile. Sasa amechukua Haji, akamchukua nani yule Haji? Na unaelewa matokeo. Nimesema roho ya makosa inamfaa mtu aamue kimakosa yatakayokuja kumfanya ajute. Ndio hiyo. Akamchukua Hajiri, na unajua Hajiri ndio alizaa Ishmaeli. Ishmaeli ndio hao wametukongoli mpaka leo ni balaa. Lakini yeye mwenyewe baadaye akawa duni. Maana kumbe kuzaa unaongezeka thamani. Akashangaa maamuzi yake yeye mwenyewe, si unaona Sara naye maamuzi yake yeye mwenyewe yamemdunisha. Akaanza kunguruma kama simba jike ndani ya nyumba. Sasa wewe umeniacha, umeenda kwa ulinipa wewe bwana mimi. Halafu nishamuingilia ana mimba, wewe acha zae. Nafikiri alisema hayo baada ya kuzaa. Aliponguruma kama simba jike baadaye sasa mfanyie unachotaka wewe. Roho ya makosa. Hapo tumalize wapendwa, tusimame. Hapo tusimame, tumemaliza hizo. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Nataka tuende kuomba juu ya roho hizi ambazo umezisikia, angalau dakika tano, dakika tano, dakika tano kabisa.
Wa mbinguni, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Oh, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, nani kama wewe?
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Wewe unaweza, wewe mtakatifu, Baba wa mbinguni, nani kama wewe? Nataka tuingie katika kuomba. Ukemee hizo roho, ukemee hizo roho, ukemee hizo roho. Robo shaka yaba, rata saka yaba, hura boshika. Haya, ingia sasa katika mapambano ya vita kwa habari ya hizo roho. Anza maombi, anza maombi, anza ukemea. Kemea, kemea roho ya kuchelewa, kemea roho ya makosa, kemea roho inayokuvuta mavumbini, kemea roho ya kukata tamaa kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Haribu, mtumishi wa Bwana, haribu, haribu. Angalia ni roho ipi ambayo Imefanya wepesi kukuzuia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho uliozuia mafanikio ya mama huyu kiuchumi, na kupiga kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, mwachie roho ya makosa toka, roho ya makosa toka katika maamuzi yake kufanya mambo ambayo sio ya kipaumbele katika jina la Yesu. Umemtaharakisha kuamua pasipo kufuata vipaumbele, taji wake umeanguka. Roho ya makosa achia, roho ya makosa achia, roho ya kuchelewesha, umemchelewesha, umemchelewesha, toka juu yake, toka juu yake. Lazima afanikiwe. Nasema atafanikiwa katika jina la Yesu. Nasema atafanikiwa, nasema atafanikiwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achia kazi yake, achia biashara yake, achia shughuli zake, toka kwa jina la Yesu. Bwana akukemee, Yesu akukemee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.